Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is already on the screen, 0727 846 930. This is our normal show we do every weekday from Monday to Friday. Yesterday I was not there because I was so busy. So this is where I give Team Strong domestic workers working in the Gulf countries, I give them a space to share their experience from the ground. So guys, nataka kuwashukuru sana. First, I want to appreciate yesterday. Mulinifanya nikasikia vizuri sana because almost 5 cases tulifanya, 5 cases na watu wote walisaidika jana. Nashukuru Mungu kwa hayo. So guys, if you have any question, Lilimo anasema hey like mom, hi. If you have any question you can ask. Tunaanza hii show the moment tunafika 2K likes, watu wanapanda kwa guest, tunaanza kuongea. So guys, nataka tu mtap screen. Leo tuna aim kufika 100K likes. So ukikuja, kazi yako ni kusikiza na kutap, kusikiza na kutap. So nataka kuambia watu kuna watu naona ati wanataka kunifungulia chai TikTok. So I'm wondering like ni chai gani unataka kuserve yangu kwa TikTok? So I just want to make everything clear here and I want people to learn what is happening from the ground. Karisha anasema chai gani? Wewe kumbe uko nyuma kama mimi. Mimi nimeamuka tu naona inbox yangu imejaa like mom. Hey mom, Kanjenga kwa aje? Kanjenga alirudishwa kwa ofisi by the way. You guys, you did a great job. Kanjenga jana alirudishwa kwa ofisi, ako kwa ofisi vile tunaongea. Huyo mama alikuwa mbaya. Jana tuliletana na huyo mama nikasema hapana, sitapembelezana na yeye zaidi. Ndio maana niliweka namba yake kwa mtandao. So finally alirudishwa kwa ofisi, ako kwa ofisi. So tutajua the way forward. So kwa saizi ako safe. Alitolewa kwa ile nyumba hata kama alikuwa amekataa kumlipa. So watu wapande kwa guest, naona 2K likes imefika haraka. So leo tuna aim kufika 100K likes, watu wa tap screen. Hadi nimesikia kitu kama hiyo ati kuna chai yako. Watu walete vikombe wapewe wakunywe. Because mi nataka kuambia watu the shida yenye watu wanataka kusema ati ni chai ni wivu wako nayo. Number one, mimi niko very clear. Sio lazima kila mtu anipende. Number one, sio lazima kila mtu anipende because no man without friend, no man without enemy. So ukitaka ati ukuwe na marafiki, shida yako, because hakuna mtu tunajuana na yeye nataka kukuwa rafiki yangu, ama hakuna mtu mwenye tunapigania shamba ama tunapigania mume. So watu kitu inawasumbua ni wivu. You need to ask God for wisdom so that ujue vile unakaa na watu. Watu waanze kutuma request tukiendelea kufanya mshene. Chai nitawaletea hapa mimi mwenyewe, si nitajisemea. Kuna kohozi zingine hapa, kuna msichana kwa TikTok hapa anaongea ni kama anakohoa, ni kama kuna kohozi imeshika hapa. Nimeona sasa anataka, this is the third round naona anapigana na mimi hapa TikTok. Every time huwa ananyamazanga. I don't give her audience. So anataka nianze kummarket. Yeye wacha ni market kwani Karisha anasema nipandishe tukule pamoja. Too many request. Too many request. Hapa ni mshene tu leo, ni mshene na watu wa tap screen. Chai yangu ninawapea mimi mwenyewe. You don't need to cook tea for me. Nitapeana chai yangu mwenyewe hapa. Kwani shida iko wapi? Watu wa tap screen, watu wa tap screen tunaangalia leo ni 100K. Leo ni 100K. Na watu wenye wanataka kupanda juu, kama uko na question unataka kuuliza, ulikuwa kwa mshene ya chai ya Lucky Mum, panda. Panda juu, ongea. Ongea ikutoke.
Hi Lucky Mum.
Mambo Airo, uko aje?
Poa.
Hebu leta hiyo chai ya Lucky Mum tunataka kukunywa. Pia mimi niko hapa nataka kukunywa.
Unajua mimi sijapata hiyo kabisa hiyo chai, ni mahali nilipita tu live mahali nikasikia, hey, umesikia ati sijui Lucky Mum alitumiwa ya 10K akaiswe.
Sasa sikusikia vizuri, sijashikanisha.
Leta chai yenye inaeleweka.
Hata mimi natafuta hiyo moshene.
Kama uko hapa chini na uko na hiyo chai ya Lucky Mum, kuja hapa. Mupande hapa juu na mimi nitawaambia, na naambianga watu sio lazima uchukue advice yangu. Jana nilikutafuta, jana nilikuwa busy, jana hata ungenipata. Jana nilikuwa na cases zilikuwa zinafuatana hivi hivi the whole day, mpaka nilijaribu kukuja usiku mshene, nilikuwa nimechoka, nikasema wacha nilale, nitakuja kesho. So kama ulikuwa na hiyo chai ya nini, kuja 10K nilipewa. Yes, I received the 10K. Na mimi nataka at least nataka nifungue watu macho because kuna watu wako na wivu na mimi. Nini inazuia mtu kama unaona uko famous kwa TikTok ama wewe ndio rescuer? Nini inakuzuia kufungua kampuni yako? Useme tu mimi nimefungua, mimi kama Kohozi, kama mimi Madam Kohozi nimefungua kampuni yangu ya kusaidia wasichana for free. Nini inakuzuia kufungua kampuni yako usaidie wasichana for free? Hebu Lydia anasema nilienda kusema huyo ni scammer, nimeanikwa na hiyo comment wa hapana. Sio scammer Lydia, sio scammer. Hiyo pesa ilikuja kwangu 10K. Mimi I received 10K. Nataka watu tu kama mwenye atarekodi ya record, I received 10K and for somebody who wanted help. Na nataka muniambie kama muliona nikifanya hiyo kesi ya msichana anaitwa Jelda Teacher. Msichana amekaa kwa nyumba miezi 3. Bosi wake alienda akamwacha kwa nyumba na nini yenye imeganda. Hakuwa amempea chakula, akamwachia rice imeganda. So huyo msichana alini reach out, alikuwa anataka msaada kwangu. Obviously ukikuja kwa Lucky Mum, I don't work for free. I don't have any. Nyinyi watu mnafanya kazi. Mi siwezi acha biashara yangu niache kuuza mchele nikuje nikae mahali nikushughulikie because ninajua vile pressure mtu unawekewa pressure. Oh, Lucky Mum umefanya aje? Lucky Mum umefanya aje? The lady, she paid her money, which is the truth. So msichana wakati nilianza kufanya kesi yake nikaanza kufuatilizia, alinunuliwa direct, lakini ofisi ya Mahara ndio ilimpokea, but alinunuliwa direct na bosi wake. So bosi wake ndio alikuwa aterminate contract yake. Bosi wake akamletea form. Bosi wake akamletea form, akamwambia sign, uliacha kazi lini? Msichana akaandika tarehe aliacha kazi. Akamwambia sasa hataendelea kufanya kazi kwa nyumba yake. So nataka muniambie, ningeendelea kumwambia aendelee kufanya kazi because already amesign termination form. Nikamwambia kama umesign termination form, there is no way utaendelea kufanya kazi because hakuna mwenye atakulipa, you have already accepted kuwa umewacha kazi na msichana afya yake sio nzuri. So hii mentality ya huyu anti yake mwenye ako Saudi Arabia mwenye anatuma hiyo voice, na huyu anti yake sio yeye alinilipa. Because I'm handling the case, I've already contacted watu wa Diaspora Affairs, the embassy is aware of the case. So makosa yangu iko wapi hapa kama Lucky Mum? Nataka mpande hapa muniambie Lucky Mum, ni mbaya, ni mbaya. Mimi I will just say what I am doing. Because hii ni wivu, this is jealousy. This lady alianzanga kitambo, oh, Lucky Mum lazima umpe 5,000 akufanyie huko ozi. Anakoanga hapa TikTok, kukohoa tu. Siku ingine alisema, oh, Rachel, Yvette Rachel, huyo msichana hakurepiwa, Lucky Mum sasa amekuja kurusha mdomo, hata msaidia. Nikaona anakohoa, sijui ni ndimu amekosa hii siku zote amefanya kazi Gulf. Mbona hajapata ndimu akunywe apate sauti mzuri ya kupeana chai? I'm really wondering what is wrong with these people. Sasa munataka nisisaidie huyo msichana now that wanataka kusema nimekula pesa yake ndio nikuwe discouraged nisimsaidie. Mbona nisimsaidie? That is my question. This is the case I'm handling na this is not the first case nafanya. Ni wasichana wangapi nimefanya cases zao hapa wamekuja kucomplain waseme, oh, Lucky Mum, nilikupatia pesa yangu na uka ni ghost. I'm handling the case. So Madam Kohozi na huyo auntie ya huyo msichana mwenye ako Saudi, because hata huyo msichana hata hana habari. Anasema tu hiyo sauti ni auntie yangu na mimi hakuna kitu yote nimeongea juu ninataka kusaidiwa. She needs help. So mnataka kukuja kusabotage kazi yangu ndio niache kufanya ama nini? You want to discourage me niache kufanya kazi yenye nilianza na sio nyinyi mulini nini? Na sio nyinyi muliniajiri. This is my job. This is what I said now that walisema ulikataa kushika simu after do umepewa. Jesus Christ.
Mimi napenda, hebu kujeni comment section. Hebu kujeni comment section hapa hivi muniambie. Unajua uzuri, whenever I'm doing something, lazima nikuje nifanye kazi. Muniambie kama sikuingia live tukapush huyu boss wake. I've been talking with the boss. Nimekuwa nikiongea na msichana. Sasa nilikataa kushika simu saa ngapi? Is that how I should treat people, watu wenye wanataka msaada wangu? Ngoja nitafute hii kesi yenye naambia watu. Maybe kuna watu wageni hapa wajui. Sasa like mom, kwa nini unajamu? Usiache endelea, Mungu atakulipa. Mimi niwache kufanya kazi ati juu Kozi amekuja kusapotaji kazi yangu? Ati sasa niache kusaidia mtu mwenye anahitaji msaada wangu? Somebody who trusted me akasema like mama atanisaidia. Alafu niwache kumsaidia kwa nini? Is that what hivyo ndio watu wana operate? Yaani niache kufanya kusaidia msichana mwingine anahitaji msaada wangu, kama yeye anajua anaweza kusaidia, mbona asimsaidie? Kwa nini walikuja kunitafuta? Eh? Kwa nini walikuja kunitafuta? I want you to tell me kama mmewahi ona hii kesi. Ndio mseme yeye Lucky Mum alikula pesa. Mniambie kama mmeona hii kesi.
Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. Number is on my bio. So guys, I have a very disturbing case and I have to share with the Luck Mom family because one of us needs our help. I have a case of a lady by the name Jelda Piticha. Jelda Piticha has worked in Saudi Arabia for only 3 months. Alipelekwa na agency inaitwa Fregis Agency ya Henry Kariuki, ndio agent wake, but director pia sijui jina lake, but agent anaitwa Henry Kariuki. Na akapokelewa Saudi Arabia na Mahara Resources Company. Mahara Resources Company is not the first case tunafanya hapa. Sasa shida ya huyu msichana, anakuwa overworked with no food. She's not allowed to communicate with her family because walikataa kumnunulia laini na pia wali disconnect kwa wifi, so kuongea na familia yake ni ngumu. Ni aweke credit ya Kenya aongee mara moja na hiyo story ishe. Sasa tuko hapo, huyu msichana for the last 3 months, na si ati hajatafuta msaada kwa ofisi ya Mahara, anaambiwa ikiwa kuna shida ambia bosi wako akurudishe Kenya. So sijui kama wao ndio wanajisemea warudishwe Kenya ama ni ofisi inafaa kusema our client is not comfortable, our client is suffering. Huyu msichana ukimwona hivi anaamkanga saa 8, anaamkanga saa 11, analala saa 8, like every day, continuous continuous. Kukula ni shida, afya yake imedhoofika. Bosi wake alisafiri akamwacha kwa nyumba for 5 days without food, ni maji ya tapu tu. Unaona huyu msichana baadaye she really cried. Na niliongea na familia yake, wakasema hawana namna ingine vile wanaweza kumsaidia kwa sababu Mahara Company do not to help their clients. This lady, she's suffering. She's also somebody's daughter. Mahara Company, Resources Company. Huyu msichana anateseka kwa nyumba yenye anafanya kazi. She's being overworked without food. Kukula ni shida. Ikiwa hata wakiwa na bosi wake, bosi wake kama atampatia chakula.
Yeah, that is the case mnasikia. Si nimekuja hapa nikashare hii kesi, nikaingia Facebook. I've contacted the Diaspora Affairs, I've contacted the embassy. Hadi huyo msichana tunaendelea one on one, akaambiwa aandike email kwa Diaspora Affairs. Yeye mwenyewe we are working with her na hii kesi. So anti yake mwenye ako Saudi Arabia, sister ya baba yake, juu anafanya uchunguzi. Unajua sio watu wote wanapendana. Ni mtoto wa brother yake. Huyo ni anti yake. Ndio alitumia Kozi voice note. Anamwambia hiyo Lucky Mum akapewa 10,000 sijui nini. Sasa wewe madam, anti ya Jelda, juu ulikuwa unajua Kohozi ana exist, mbona hukuenda kwa Kohozi umwambie Kohozi niko na shida, mtoto wa brother yangu ako na shida, na akakuja kwa Lucky Mum?
Mimi hakuna mtu atakuja kunipaka matope penye ninafanya kazi yangu because I'm working on the case, na si ati nimewacha ati nika nini? Ati nilishika hiyo voice mahali. Ulisikia? Sasa huyo ni anti yake ako Saudi Arabia, na hata kama watu hawapatani kutoka nyumbani mnaenda kufika pale mko na wivu na mimi. If you feel like mama hawezi nisaidia, don't come to me please. Mimi mwenyewe sikujengwa inbox yenu niwaambie aje, kujeni, kujeni hapa munipatie kazi, kuja niwasaidie. I don't. Huyo msichana Kozi alinitafuta. Angewezekana arudishwe Mahara, angeenda home. Huyo msichana ofisi ya Mahara ilimchukua tu, lakini bosi wake alimnunua direct. Alafu voice iko inasema ati aliachwa na rice kwa gunia, pia sukari ya kutengeneza strong tea. Huyo msichana aliachiwa nini yenye imeganda, rice imepikwa imeganda. Wacha huyo na anti yake ni muongo. Because this is, niko na audio zote za huyo msichana akinililia akitaka msaada. Juu aliweka credit ya Kenya na akatuma voice. So nikasema I will work on the case. So auntie yake wameanza kunipiga vita. You are giving me a kazi ni washughulikie, then mnaanza kunipiga vita. Hata mnanifungulia chai. I don't expect watu unafungulia chai kwa mtu mwenye anapigania relative yako. We are not related. Me, I'm not related with anyone here. It is because I was once in Saudi Arabia. I suffered. I suffered. I never got someone to help me. So nikasema hapana. Siwezi kuwa na nyamanza. Mungu alinisaidia nikarudi. Mimi nitaweza kusaidia wale wenye watakubali, wenye Mungu atanipatia wale wachache. We just save lives instead. Watu wangekuwa wamehangaika sana. Mimi Mungu akanipatia watu wanaitwa The Lucky Mum Family. Akanipatia watu wanaitwa The Lucky Mum Family. Mimi nakujanga tu kushare information na watu wenye wako kind hearted people wananisaidia, we rescue people. So hizi story ya kohozi, msichana anakohoa kwa jina langu kila saa. Mbona hawajakunywa chai? Na huyo alitumia 30K amkemboishe. Na mimi mambo ya kukemboisha watu wa sinini. So nasikia ati alikuwa ametuma 30K, sijui akatumia Lucky Mum 10K. Guys, I'm beyond this mambo. Mimi mambo ya hizi fitina za TikTok mimi siwezanangi nazo. I deal with individuals. Na kama mnaona mimi I don't si compete na mtu yeyote. I don't compete. Huyo msichana sijui anaitwa Doreen Kerubo ama nini, auntie ya huyo msichana Jelda, I think wanataka kunifitinisha tu ndio nikuwe discouraged, niseme sasa mulienda kunianika sita kusaidia. I must help this girl until afike nyumbani. So nobody will come to sabotage my work. So at sasa muni discourage sasa like mama atajam. Hey, ni jam na mtu mwingine anataka msaada na and she's in need. Is that hiyo ni kukua human kweli? Mimi mwenyewe nikipigia agent wake simu, nikipigia boss wake simu, muna expect mimi niuze mchele yangu nikuje ni juu sasa nyinyi mlienda kufanya kazi for free, mimi nikuje niuze mchele yangu niweke credit yangu alafu nianze kupigia agent, nianze kupigia boss with my own credit. Don't you think I also have a family wenye wananitegemea? Ama mimi nitakuja niwafanyie kazi for free juu nataka kuwafurahisha? This is not fair. Mimi, once you come to the Lucky Mum, you need to understand that you must pay. Kulipa lazima because hii ni kazi inaweka maisha yangu hatarini. Hakuna mimi mwenyewe naweza kosa kupita kwa barabara mchana because agents they are looking for me everywhere. Debra, ni ukweli flight zimefungwa kutoka Saudi to Kenya. Jana nilibook ticket, msichana amelandi leo asubuhi na kuna mwenye atatoka usiku. Zikifungwa watakataa. They are working. They are working. Ni kusema sema tu lakini bookings ziko open, watu wanasafiri. So hii story ya watu kusema ati oh, tunafungulia Lucky Mum chai. Mama unasaidia watu wako Oman, nasaidia watu mahali popote. So long as uko kwa Gulf countries, I can fight for you. This lady, I will not stop fighting for her. The auntie is just a jealous woman somewhere. She wants the brother's daughter to suffer because sasa anataka kunigonganisha na watu, sasa nikasirike. Never. Never. So long as you are not the one who gave me the job. This lady alitaka msaada wangu na nitasimama na yeye hadi afike nyumbani.
Hii kozi ilikuwa inasema siku ingine ati yule msichana alirepiwa na watoto wa bosi, akasema ati oh, Lucky Mum kazi yake ni kukuja kupiga mdomo, atamsaidia. Sasa amesema ako kwa mpaka ya Bahrain. Sasa hivyo ndio amemsaidia. Kikakuja kikatengeneza content hapa. Wakati ule msichana alifika Kenya, kiliaibika. Eti anasema ni mtoi wa 20 years ni nini anatafuta Saudi. Mimi ndio nilimpeleka, si yeye alifika pale. Na nimeona watu wanataka kujamu na mimi, mbona siwasaidii na wajamu na agents wao wenye waliwauza pesa mingi. By the way, mimi ukikuja kwa inbox yangu uanze kunikula kichwa, I'm dealing with grown-ups above 18. Ukikuja unataka msaada kwangu, you have to pay for it. Mimi sitapembelezana na wewe ati sasa ndio sasa koozi wakuje kukoa. You will find a different tea ama mtafute chang'aa. Na mbona huyo msichana hakukuja hapa ajielezee? Mtoto wa wenyewe ameteseka kwa hiyo nyumba. Ameteseka kwa hiyo nyumba, anataka msaada, alafu tena wachawi wengine wanatoka from nowhere. Wanataka sasa ati sasa kuni discourage. Why? I will not get discouraged. This lady, she has to come back home. Ule anti yake aache ujinga. Huo wewe anti ya nani? Anti ya Jelda. Punguza ujinga. Huyu mtoto kama unasema ni 20 years, she's not on your lane. Nyinyi wote ni mashagala Saudi Arabia. Sijui wewe ni anti yake na mtoto wako anafanya kazi Saudi Arabia, instead ya kusema aje like mom. Ni kunaenda aje? Sasa nani amenipigia simu nikakataa kuchukua? Ni wivu wako nayo. Mimi hutacheza na mimi. This is something I've worked for 2020, 2021 mwezi wa 7 up to now tuko 2025. This is something I've been doing all through. So mkikuja na hizo wivu zenyu, huyu koozi alinitafuta akashindwa, na bado sasa anashinda akisema, oh, sikizeni mwenyewe atakuja hapa, atakuja live. Live gani na msichana ana wifi anakuja live na kitu gani? Mbuzi. Hizi audience nimewapatia ime waste time. Kujeni show tuchape mshene, wachana na hii koozi. Mimi koozi atafute kazi atafanya. I'm not afraid of anyone. Kama unaona like mama amefanya kitu yote mbaya, msichana nimwambie asifanye kazi ndio, kwa sababu already amesign contract ya termination of contract form. Msichana kwa hiyo nyumba, boss wake alimletea form akamwambia sign when you stopped to work. So watu wanasema oh, alimwambia ati na hata kuna mchele kwa hiyo nyumba. Wewe uliona hiyo mchele? I think ni hao watu wa nyumbani wenye hawapendani. Sasa unataka huyo msichana ateseke kwa sababu ya ujinga zako. Mimi so long as you are not the one who approached me, I will work on the case na msichana atarudi nyumbani. It needs patience. Kuna watu wanasaidika saa hiyo hiyo, kuna watu wanachukua muda. Inachukua nini? Ni kitu hii imeenda one week. But we are still working on it. So nataka kuambia ule koozi mwenye alikuwa anasema ananifungulia chai azidi kufungua chang'aa, na ule anti yake awache ujinga na mimi. I'm not her class. Kila mtu akuwe kwa leni yake. Kila mtu akuwe kwa leni yake. Yeye akuwe kwa leni ya kutuma ma audio, kuongea kama Lucky Mum, kama ukitaja Lucky Mum kama ndio itakuwekea chakula kwa sahani the better. But keep off. Na kama kuna mtu mwenye alipea Lucky Mum pesa yake ikasoma Lucky Mum Debra Nyanchoka, ukuje useme you are allowed. Mi siko hapa nikuje kusema oh, sikufanya hivi. You have to pay service fee when you come to the Lucky Mum. That one you need to have it in your mind. Because I'm also having my work ya kufanya. Ukitaka niache kazi yangu, msichana mwenyewe ana namba za Mahara. Mahara wamecheck kwa system, msichana haonekani. Yani walimchukua, walimsaidia kumfikisha kwa boss. Aliuzwa direct. That is the problem. Aliuzwa direct kwa tajiri wake, lakini Mahara ilitumika tu kama broker. Hakuwa kwa system ya wale watu wenye Mahara alinunua kutoka Kenya, lakini alitumia fomu yao kuingia Saudi Arabia. So huyo boss wake ndiye ako na authority ya kumrudisha ama muweke, na yeye ndiye alimpea fomu ya kusign termination of contract. So ile anti yake kama anaogopa kutumia akili, atumie akili ajue huyo msichana amesha sign hiyo termination sheet, hawezi endelea kufanya kazi. Bosi wake alimwambia akae hapo mpaka embassy muamue imrudishe nyumbani. So there is no way unataka huyo msichana afanye kazi kwa hiyo hali yake. I want to answer it here. So huyo anti yake ajue tu hatakuwa na fix fix kama alishindwa kuni approach. Na tena mimi mtu ukinipea kesi usikuje kama the victim has not introduced you to me. Number one, usikuje.
Karesha anasema mimi kuna chai zingine siwezi hata test kama ziko na sukari ama maazina. Kama Kareshi amenipea kesi ama vile nilikuwa nafanya kesi ya Teresia Kanjenga, niliona kila mtu anakuja, oh, mimi ni brother yake, mimi ni sister yake. So long as Teresia hakuniambia kuna sister yake anaitwa hivi na hivi, mtu akikuja kwangu akinipea kesi na ananipeanga namba ya mtu wa familia mmoja, kama hajakupatia utakuja uanze kuniambia, oh, like mama, hiyo kesi inaendelea aje? Nitajuaje umetumwa kumumaliza? I will not answer you. You will have to wait. So wanataka hiyo 10K ama wanataka usaidizi mam? Sijui. Chai ya Lucky Mum zi hiyo ni mshene ya watu. Hapana, huyu kozi anataka kupigana na mimi vita kila wakati. I've never been giving her audience. Alikujanga kwa inbox yangu akaniambia, Lucky Mum, tufanye na wewe kazi pamoja. Nikamwambia since when tunafanya kazi na wewe kama nani? Kila mtu afanye kazi yake. TikTok ni kubwa, social media platforms ni kubwa. Nikamkataza na asinikaribie because I'm not working with anyone. Kila mtu ni Lucky Mum, kila mtu atengeneze brand yake the other side. Wacha kuingilia maisha ya watu ukishinda ukisema oh, tusaidiane na wewe, tunasaidiana na wewe kama nani? So nilimkatazanga, sio, I remember nikishare audio yake last time akikuja kusema sasa tunaweza saidiana na ameshinda ameshanitengenezea chai akisema Lucky Mum asaidii ni kupost tu tena kidogo kidogo anakuja kwa inbox yangu anasema Lucky Mum tusaidiane, Lucky Mum tusaidiane. Nikamwambia tunasaidiana na wewe nini? If you want to be the lucky mom, you can be you are somewhere. Kikohozi ako na hasira juu anaosha mapupu kwa Mwarabu. As much as hata kama anaosha mapupu, kila mtu arespect tu kazi yake, lakini wivu inamsumbua ni ile ati Lucky Mom. Ukisikia tu akisema kitu ya Lucky Mom ni pesa, ni pesa. Kwani nyinyi mnafanyianga nini Waarabu kazi for free? Na mbona nyinyi watu by the way hamkuangi na nini? Pia nyinyi mnafaa kuhurumia watu wengine. Sasa wewe ufanye kazi ulipo mshahara, alafu mtu mwingine unataka kusaidia akufanyie free juu yeye alitoka mbinguni akarushwa chini. Amekuja tu ni akusaidie. Wacheni mchezo. Watu kila mtu aheshimu ofisi ya mwenzake. Hiyo ni vitu ndogo ndogo hizo sinunuangi. Msichana lazima asaidike, must asaidike. Lazima atasaidike. Ule anti yake aenda na ujinga yake huko na mbali. I don't know her. Nilikiona kikicomment hapa hivi akisema ni mtoto wa hiyo ni mtoto wangu, na tena wewe sio mama yake. Ulikuwa unajiita mama yake kwa nini? Kwa hapa comment section. Wacha kuna mtu amekuja hapa anaweza nisaidia kuongea. Mama yao. Sasa nipe mama yao.
Mko sasa, mko aje?
Nimechoka. Poa sana. Uko poa?
Asante sana. I'd like kuambia wasichana wenye wako Gulf, you have to be very careful. Wewe uko huko Saudi na Saudi sio Kenya. Anything that you do, you have to be very cautious. Mimi nimekuwa nikifollow Mama Lucky Mum for the longest time. Tumekuwa tukilipia watu taxi, wamewachwa airport, hawana ticket, tunawarudisha deportation. We've done a lot of work na hatukujangi kutangaza hapa. And I want to tell you, hata kama mmekosana na Mwarabu wako, there is a procedure. Don't expect leo umeambia Lucky Mum akusaidie, then kesho unaenda nyumbani. You can take up to 2 months kabla hujaenda nyumbani, and it doesn't mean hakusaidii. It doesn't mean her follow up. There are procedure to be followed. Remember, Lucky Mum is not in Saudi. Hataenda kwa mlango ya mtu kubisha amwambie nataka msichana atoke. As much as umemreach out, kindly, and I'm begging you, kindly wait until usaidike. There are people wako ofisi wamekaa, wengine walikuwa wanajaribu kutoroka wakashikwa. So whenever something comes, na mimi nataka kuambia, mimi, you've never seen me posting on social media kuhusu mtu. I don't post. But people pass through a lot and a procedure is being taken, inafuatiliwa. So we ukikuja na kiherehere yako, kujaribu kuongea vitu na haujui vile hiyo kitu inafuatiliwa, that is wrong. Na let me tell you, Wewe utaenda Lucky Mum atakuwa anafuatilia kesi yako, alafu wewe utafuatwa na hao watu wenye wanatafuta content ya likes and whatever and following, wakuje kuanza kukuchimba chimba, ujaribu kuharibia Lucky Mum. I'm telling you, kuna Mwarabu atakutana na hiyo posta yako ama hiyo video yako, na Waarabu watakangi kuanikwa. Wakikutana tu na hiyo posta yako na kierere yako hiyo, utapotea. Na ukipotea ulipea Lucky Mum consultation fee. Lucky Mum hata kuja kukutoa penye uko. So you ought to be very, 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 very careful in everything that you do. Na wacheni niwaambie, hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure in everything that you do. You have to pay. Mami, Lucky Mami ask for service charge. Eh? Mimi utakuja kwangu niambie nikupeleke shule, I will ask for registration ya training. So hizi stories za kusema ati sijui umetumia mtu pesa, sijui amekufanya nini, that is wrong. Kila mtu anafanya kazi yake, and these brands, they have been built with nini, with blood and sweat. Ukiona mtu ako na 100,000 followers, amefanyia kazi, hiyo ndiyo ofisi yake. Wewe ukienda kwa wakili unataka kwenda kusaidiwa, don't you pay? You have to pay the wakili. So if you feel Lucky Mum is the person to help you, na akwambie umununulie bundles, you have to buy the bundles. So tuwache propaganda wasichana, tuwache mambo, tuwache fitina, tuwache wivu. I'm telling you, wivu will never take you anywhere. Thank you, Mami Lucky.
Thank you, Gianna. Gianna, I think huwa unasaidianga wasichana sometimes pia unawapelekanga Saudi Arabia. Sijui kama wao unawafanyianga free.
There's nothing for free. There's nothing for free. Wacha nikwambie Lucky Mum, saa hii ukikuja kwangu unataka kuenda caregiver Saudi, you have to pay a commission of 100,000. 100,000.
Sio 10,000.
Ukinipigia simu unataka nikusaidie, mimi I'm in Kenya, I'm using bundles. You have to pay the bundles. Lazima utalipa bundles.
Sasa ninakuuliza swali kwa sababu Gianna ni agent. Tumseme tu Gianna ni agent kwa mfano. Si ni agent. Gianna, huyu ni Lucky Mum. Lucky Mum aitishe service fee 10,000, si ndio? Gianna agent unatafuta unaitisha 100,000. I don't know if it is making sense. Sijui kama ina make sense. Unajua ni commission, tunasema commission kwa sababu ni agent, eh? Ni agent yeye anapeana 100,000. Ule mtu mwenye amekupea 100,000 amefika tuseme Dubai, amefika hapo Saudi Arabia, amekuwa na shida, anataka kurudi nyumbani, umwambie lipa fee, lipa certain fee, lipa hata 5000, lipa, weka credit hata ya 10,000, weka hata ya 2000. So huyu anakuwa na nini aje? Huyu anakuwa na sasa, huyu mwenye anaitisha hiyo pesa kidogo ya credit na mwenye alipeana mingi, nani anafaa kuulizwa?
Si mwenye alipewa mingi.
Alafu so ndio nataka kuambia, ikiwa mtu hataki kusaidia na Lucky Mum, atafute agent wake.
So,
I think hiyo itakuwa rahisi, utafute agent because I've realized hao watu wenye wananipiga vita, we come from the same tribe.
Yeah, sure.
Sisi wote ni Wakisii. Huyu msichana Mkisii amenipiga vita, sio nini, sio kwa muda kidogo, amenipiga vita for so long. Imagine ninajaribu kufanya vitu zangu, naona ameshanitengenezea tu video, anaweka tu video, oh, huyu ni mdomo, huyu ni mdomo. Hata watu wanasema wamefika nyumbani, hawajafika. Jiana, mtu amefika nyumbani, amepigwa picha na familia yake na amesema like, "Mom, thank you, nimefika nyumbani." Sasa na mwingine anasema ati watu huwa wanakufianga kwa Waarabu, hao watu huwa hawafikangi nyumbani, like mama anadanganya. So what am I going to gain after lying that somebody amesaidika na hajasaidika? So watu, ikiwa unataka msaada, tafuta agent wako. Like ukiona like mama hata kusaidia, straight to your agent.
Hi everybody.
Hi SK, mambo.
Like mom, acha niongee uzuri, mimi ulinisaidianga nilituma credit yangu. Now let me say something. What do you want? At the end of the day, do you take those girls who come to cry for you for help kwa inbox yako? They have their own agent. Mtu anaenda anawacha kusumbua agent wake.
Unaona huyo kozi? Unaona ngoja, ngoja.
Mami, wacha tu niongee mami. Mtu anaacha kusumbua agent wake.
Kabla hujaongea, ngoja Stella, Unaona hii kozi ndio iko hapa.
Okay.
Inasema 10K ni mingi kaki. Hii kozi iko hapa. Inasema 10K ni mingi. Sijui yeye analipwangwa na Mwarabu ngapi. Hii kozi you have to, hii kozi hata iko na guts inakuja imeshanifungulia chai sasa iko comment section. Kondo hii. Wacha nikiblock kiendange huko Mavili. So anakuja sasa anataka kunipiga vita mpaka kwa inbox yangu.
Lucky Mom, wacha niongee.
Yeah.
Unajua kitu iko funny ni moja. Lucky Mom haendi kutafuta msichana yoyote amsaidie.
So,
Sisi ndio tunaenda kumtafuta uchokozi. And Lucky Mom, let me now tell you from today, kwanza weka hata 20K. Ukiona hautaki kutoa hizo 20K, enda tafuta agent wako mwenye alikutoa Kenya, ama tafuta mtu mwingine. And at the end of the day, kwani Lucky Mom we ni umekuwa unafanya kwa embassy, umekuwa wa serikali?
nimemwona hapa anakuja. Nimeona ako hapo kwa comment section anataka ni market you. I will not market you on my space wewe. Enda na huko.
No, let people just do, let people do their own work because at the end of the day wewe sio agent, hujatoa msichana, hata hivyo unajitolea tu kufanya hiyo kazi.
Fungua macho yako huko.
Watu ni wengi wamerudi Kenya, I am among them. Mimi nilikupeanga na unaongea na boss. So at the No, Bella, you know at times it's not good kupiga mtu mwingine mawe, and at the end of the day one or two people have gotten help. You know, the more you insist on kuharibia huyu jina, the more people will stop helping you. Haya, nimeona jina hapa, huyu mama yao, she's an agent. I wanna use her as an example. Kama ameleta msichana, alafu huyo msichana akuje kwa Lucky Mom. Now from today, Lucky Mama akimsukuma amwambia I don't want to help you, rudi kwa agent wako. Na in case apate huyo agent wake amemblock, atafanya aje? One or two people will make the rest to suffer. And let me tell you people, it's not an easy job. Somebody does it from her heart. Halipwi. Na akikwamba credit, ako Kenya, unataka ongea na boss wako. Haya, atatumia nini? Atatumia mawe, mchanga, nini? Let Lucky Mom be. Let her be. Kama hajakunyang'anya pesa, wachana. Kama ni mimi nimejisikia kwenda kwa Lucky Mom nataka usaidizi, let me be. After all, ukiona Lucky Mama akusaidii, go to the embassy. Embassy iko huko, pigia embassy simu usaidike. Agent wako mwenye alikutoa Kenya, mwenye alilipwa pesa yako. Lucky Mom is just dem aliamua tu kujitolea. She said, let me volunteer. She's just a volunteer. Nobody pays her. In fact, hiyo ni kazi ya serikali. Those people working in the embassy wenye wanapata pesa. But she's here trying to help. Please people, just be courteous, be human. Lucky Mama hajakosea mtu. Na ukiona kama amekuomba 10K ni mingi, wachana na yeye, enda kwa jina, enda ama kwa lead ama tafuta another option. There are so many ways of killing a rat. Kama umeona kutumia rat and right haikusaidii, tumia rat trap. Ukiona kutumia rat trap ni shida, enda tumia hata Indocid. You know, you don't have to fight somebody, mwache akae hivyo.
Ama uchome nyumba. Unajua
Hata kuchoma yote unaweza ichoma, kwani ni kesho?
Unaweza choma nyumba kama panya hazitaki kukufa.
Because yes, let Lucky be because at the end of the day watu ni wengi wamesaidika. Haya, Lucky Mom, juzi ule msichana alikuwa hapa kwa ile via yetu yule tulipea nini advice, ukimwambia asichukuliwe na mtu mwingine.
Kanjengo, Kanjengo.
See, you helped her na hukumwomba pesa because you saw the situation.
Huyo msichana ni hata bosi wake vile alimtumia mtu amchukue, niling'ang'ana mpaka saa 8 ya usiku jana yenyewe.
Lakini
Jana kuna msichana alikuwa analipiwa.
Let me, Lucky Mom, let me tell you something.
Ah,
Acha niongee nikishukanga. Lucky Mom, from the bottom of my heart, may God bless you. You are doing a wonderful job. I am one of the beneficiaries.
amen. Alafu usishuke kwanza,
You helped me after my boss died in Saudi Arabia na tulikutumia credit na credit ilitoka from my brother. That I can attest. Na mtu anataka kujua story yangu, go to page ya Lucky Mom Facebook. Niko huko kwa clip sijui iko 1000 and what.
hata YouTube, hata YouTube iko. By the way, Stella ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Ziko huko zote. So,
So nataka kuuliza SK, you because ilikusaidia imechukua muda gani tangu nikusaidie?
It's been long na tulikuwa tunaongea na sijaipoteza track yako. Nikikupatanga hata Facebook si I always say hi. Hadi nikakutafuta tukaenda tukakunywa chai nikasema thank you. I came back home safe
Mpaka tukakutana by the way, watu wote wenye nimewahi kutana na yeye nimewahi kutana na SK.
and sound. Si ni mimi Lucky, si ni mimi nilikutafuta
Juu almost si karibu miaka 3 inaenda kuisha.
hadi tulikutana na ile time Karush.
Oh, ule
Si ndio, simeisha tatu. Kumbuka nilikaa nyumbani hadi nimekuja Oman tena niko karibu kuenda nyumbani. It's almost 3 years.
unaona ni kitambo. Ni kitambo, so sijaanza kufanya kazi sasa hivi. Juu huyo msichana nimemwona anakuja hapa, hapo mimi niliambiwa. Nimemwona comment section nimemblock kwa nini? I will not market her on my space. Mimi si hata sauti yake sitakangi kusikia mahali popote. Like yani sitakangi kusikia juu ananichokozanga sana. Nimemwona hapa watu wanasema mpandisha tuambie, kwani hii platform sio ya kupandisha watu waanze kuleta makesi za kijinga. She has to create a brand somewhere, akipiga piga nduru like mamu, like mamu, Debra Debra penye atapigia, lakini sio kwa space yangu. I don't want to see her on my space. So amekuja kwa show kusema, oh, pia mimi niliambiwa, pia mimi niliambiwa. Mimi si solve cases kwa hii platform. Hapa sisi tunapiganga tu mshene. So siwezi mpea chance ya kuapia kwa platform yangu ati ninampandisha ajieleze. Anajieleza nini? She has been fighting me for a long time. Nikinyamaza. Now that huyo msichana ako kwa nyumba amekwama, I'm handling her case. Do you want me to get discouraged? I will not get discouraged. This is somebody who needs my help.
I was talking to Mami Lucky Mom like an hour ago.
So
Akaniambia hebu ngoja kidogo, huyo msichana ananipigia, ngoja kidogo, kata hii simu nimpigie. And people are saying asaidiwi na bado she's still following up on the girl. People should stop this nonsense.
hata nimeuliza huyo msichana akaniambia ni anti yake ako Saudi Arabia ndio anapeana hiyo maneno na wao ndio wanashinda wakimchunguza. Na ni kama huyo hataki msichana asaidike.
That is wrong.
If you have your enmity from home, usibebe kwa shida ya msichana ule. That is an innocent girl. She needs help. So kama wewe ni anti yake na akili yako na kichwa yako umebebana, si uchape kazi yako uache kumharibia because I'll make sure atasaidika. Sasa ni watu wangapi wanasaidika? Yesterday the other lady alikuwa anarepiwa na vijana wa boss. Saa hizi amelandi nyumbani. Na hata siku ileta kwa mtandao. Alikuja kuniambia like, mom, this is what is happening, na kuna agent wazuri wana act. The agent acted haraka sana. Msichana akaambiwa jilipie ticket urudi nyumbani. Kwa sababu hao vijana wa boss ni wenye wamekaa kwa jela. Na boss mwenyewe hakuwa amepeana namba yake kwa contract because anajua anakaa na watoto wa aina gani. So mimi nataka kuambia tu watu, let her market me, but I will not market her on my space because nimemwona hapa anataka kukuja. Yani hakuna mahali tutashare na yeye meza moja. Let her stay where she is. Yeye aendelee kupewa hiyo maneno akisema, akiweka records, akirelease. She's marketing me. Yeah. Ndio anasema si yeye ako na platform, mbona angemsaidia? That is yeah, ndio nashindwa. Ndio nasema ha?
Lucky Mom, acha nimalizie nikidrop. And you girls who are coming to ask for help from Lucky Mom, pia nyinyi be careful. Kama you are let me acha niongee nitoke. Kama unajua umeletea Lucky Mom kesi, why will you go yapa yaparing again to tell another person, oh, Lucky Mom aliniomba hii, oh, Lucky Mom alifanya hivi? Si basi uende kwa huyo mwenye umeambia. Pia wewe mwenye unasaidiwa ukileta kimbelembele yako, pia wewe uwache uteseke na mwarabu wako.
Na si hivyo ndio nawaambia.
Pia Lucky Mom ambia wenye wanakuja kukua
That is why naambianga mtu ukipeana kesi kwa mtu mwingine, ukipeana kesi kwanza
wakae na huko kwanza. Lucky pandisha huyu Lucky pandisha nani, ile time si tulikuwa na yeye mkikuja kwetu tukienda hadi kwake.
anaitwa
Sura mbaya ndio huyu Ripenzi hapa chini, huyu mwenye ameandika Team Stella ndio huyu hapa Team Stella.
ako wapi? Ako wapi?
Mwambie sisi ni watu tumefaidika kutoka kwako, that is why we respect you and we love you. Ndio huyu hapa juu, acha ni mtag.
Sijamuona. Aki si uliambia request.
Ndio huyu, ndio huyu nimemtag, ndio huyu ako hapa chini, huyu mwenye ameandika Team Stella.
Ako wapi sasa? Si atume request.
Na we msichana kama acha nimtafute tena kama umeamua kupelekea Lucky Mom shida zako mpeleke, ukiona asolve enda kwa mwingine. Si lazima pia wewe upeleke maneno ati Lucky Mom amekataa kunisaidia, kwani ni agent wako? Niende oh, kidogo niongee Kikisii nikakumbuka siko kwa platform ya Wakisii.
Wewe, ambia hii pesa atume request.
So Lucky Mom, the only thing I Ripenzi panda baba.
Muda sijamuona.
The only thing I can tell you, lucky mom, you're a blessed woman. God bless you, mama. I love you. I know Montomia.
Amen. I love you too.
Ay, mtu mzuri.
So, wacha sasa niwapee nafasi watu waongee, tuchape tu story tukiendana.
Ni drop.
Hiyo imeshanitoka, nimeongea imenitoka.
Sawa mama, drop me na pick. Yes. Okay. I drop me, bye mama.
Okay, bye. So hiyo imeshanitoka, mimi nimeshasema. So hebu ni Airo, tumerudi tu kwa our normal business. Wacha tuchape mshene tu. Naona kama masaa inaenda, lakini imeshanitoka hiyo, imeisha. Sasa tutakuwa tunakuamilia kitu moja moja kila saa. Airo, mambo? Airo ameenda kupumzika. Karesh, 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 mambo?
Uko aje hapa ndani?
Tuko poa.
Ni nini unajamu wewe? Achana na mambo ya watu. Unajua mti ambao unazaa matunda lazima.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeenda, hiyo imeisha.
Sipendi kuona ukikasirika na like nimekuzoea ukiwa umefurahia tu.
Mi ni ngumu nikasirike tu, lakini ni vile tu kitu inanikasirisha ni yani yule msichana ako kwa shida bado hajasaidika, lakini kuna watu wana mimi unajua naweza kasirika tu kivyangu, lakini yule msichana hajasaidika bado, lakini watu wanaanza kusabotage. Unaona, hiyo ndio inanikasirisha. That is why nimeongea.
Wewe msaidie tu, msaidie tu, achana na mambo ya watu.
I'm going to do her case again. Nitaileta tu hapa bado, lazima asaidike. Aim yetu ni kutaka kuona mtu amesaidika, amefika nyumbani, hivyo tu. Hizo zingine zote tu ni kura.
Ni ukweli, mi nimekuja hapa at least nikusalimie. Unaona nikikuona kwa platform yako lazima niseme hi.
Hata kama ndio sijaamuka, unaacha hai, badala uache comment.
Mi hata nikiona ati umeingia tu pia mi naingia.
Hey mama, nimekuona.
At least
Lakini unajua hii ni unaona, tangu tuanze kufanya fanya hii mishene inatusaidia sana because we are learning a lot.
nisikie. Huku tunalearn a lot sana.
Na kwa hiyo anasema Linet, aki kama kuna kesi aliletewa within a day, like mama akasaidia dem. Muuze pia mchele. Tunauza mchele. Mi jana si kesi zilisolviwa na one day, three cases hivi. Na kuna zenye nilifanya behind the camera mbili. Hao wasichana wameshafika nyumbani leo. Mtu ulio na matunda ndio urusha mawe mama kabisa kabisa. So Karesh, hiyo story ya kujamu imeisha, na ule msichana si amekuja hapa, nimemblock aende tu na the other side, aende kupiga story huko.
Kwa comment section nimemtusi vibaya sana. Sijui kama atanifuata.
Mi nimemblock aende apumzike, but I think anataka relevance tu ya kushinda kukuja. Sasa anataka kupanda hapa aseme vile aliambiwa, nani amemuuliza yeye, aende afungue huko chai kwingine the other side. Hapa tuletangi mambo ya machozi.
Sasa hata kama aliambiwa akaambiwa kuja hapa yuko hapa online, unajua vitu zingine watu wengine inafaa tu tukeep ikue tu ni wewe unajua, si lazima utangazie watu. Hmm?
Ah, si lakini si ni vile unajua wewe asipotaja Lucky Mum hakuna kitu itafanyika. So lazima ataje Lucky Mum, inabidi.
Ai, huyo amekuja tu juzi hapa hapa, anataka tu akue popular, but we ulimtangulia, wewe usijali.
Hey, thank you for the rose.
Hmm?
Alikujanga akaniambia ati oh, tufanye kazi na wewe, nikamwambia tunafanya kazi gani na wewe? Unajua the reason why I keep going every day it is because huwa sing'ang'ani na watu ati tunaungana kwa sababu hii mambo ya kuungana ungana inaleta shida. Mtu atasema oh, like mama alifanya hivi. Sasa kama saa hizi vile nang'ang'ana sokoni peke yangu na mtu kesi inakuja kwa deski yangu, lakini bado watu wanaleta maneno na mkiungana
Ah, huyo demu na yeye
utasumbuliwa na watu.
Watu
kama ako na shida zake.
wengine Mami Lucky wanataka muungane ndio wakuharibie, because sometimes as a human being unaweza ongea kitu, then I take that statement kukuangusha.
Yeah,
So afadhali you work alone, just work alone, mama.
unaona. So, ndio unaona sasa, unaona kama tujue tu kama Jena ni mtu wa mashamba, tunajua tu huyo ni mtu wa kipekee.
Yani like be you, be you. Wewe kwa tu kama jua tu mimi ni mwoshaji vyombo and I'm comfortable with that for now.
Yeah, sure.
Like unasema hapo penye niko sio penye nitakuwa kesho. Unaona? Lakini sio lazima mix.
Sure.
Sasa una mix na watu mnaanza kuvurutana. Mimi nimeonanga TikTok iko na maneno. Wacha nikuambie TikTok iko na maneno sana na it is very toxic, but ujue tu kenye kimekuleta TikTok. Hivyo tu. Because ukianza kuungana na watu, unaona watu mpaka wameuana hii TikTok for nothing.
Alafu when you look at your ukiangalia journey yako Mami Lucky, since ukue kadama up to sahi penye God amekufikisha.
Meanwhile,
You don't need anybody. You just need God to guide you.
Yeah, na kwa Mungu hakuna hasara. Kwa Mungu hakuna hasara yoyote. The moment unaamua tu ni wacha na Mungu wangu anishike mkono, hakuna hasara.
Meanwhile nimeona ati kuna flights zimekuwa cancelled ama vitu zingine za online.
Mimi thank you for the roses. Kuna flights zinafanya, by the way, nilibook tickets jana zimefanya na wengine wanatoka leo usiku. Unajua ticket ikikuwa zikikanseliwa hata watazileta kwa system. Maybe ni kufununu, maybe itafika, lakini kwa saizi haijafika bado.
Oh,
Watu wanakuja
Watu wanakuja.
na watu wanaenda.
So,
So I don't think.
yeah.
okay, ni sawa.
Eunice,
Yes,
unaendelea aje? Bosi amerudi. Tulete mshene.
hapana.
Unaendelea aje?
Niko poa mama lake.
Lakini hope leo Jadongo hajakusumbua.
Ah, mi niko poa lakini kitu ananiitanga usiku usiku, ananiambia shika hii mkate nimekubuyia, namwambia mi sikuli usiku.
Eh.
Mm.
Ama bibi, kwani bibi alienda wapi? Si amekaa sana.
Alienda kwa msichana wake alizaa mtoto.
I thought ni wao ndio wanaletanga watoto nyumbani.
Kwani uko wapi Eunice penye mama anaenda kwa msichana badala msichana akuje kwa mama?
Niko Saudi.
Haya.
Hiyo ni Saudi gani?
Mi najuanga msichana akikaribia kuzaa ndiye anaenda kukaa kwa mama.
Hapana.
Ah.
Mm.
Hapo kwenye wacha uoga wewe, tulikuambia. I think siku hizi unakula vizuri, umeacha stress. Huyo bosi wako
Niko sawa lakini anachiongeleshanga hata sijui ni nini anachiongeleshanga.
Tangu uone ule msichana akipiga mangumi, si umeshajua watu hawana nguvu. Ni wewe ni kuinua tu mkono juu kama mambo mbaya ikitokezea.
Lunchtime.
Eh.
Nakula nini?
Lakini siku hizi unaingianga live, nilikuona jana we live by the way saa 5 hivi.
Eh, naingianga kila siku hata.
Hujaanza kulala.
Ah, kulala nalala saa zile kama saisi ameenda kazi, nalala kidogo tena nafungua live.
Utaogopa siku zote, lakini hope everything is okay. Kila kitu itakuwa tu sawa. Wacha uoga na we nawe.
Nimeacha uoga, lakini si anajitembelesha kwa nyumba, anafika kwa room yake, anarudi, anakuja kuchota maji. Ah, mi hata naona huyu mzee kama ni wazimu.
Anakukeep company, hataki uboeke pia. Ukwe
Hapana, si niko na kampani yangu.
ya simu.
Eh,
Anyway, we ng'ang'ana. By the way, nani alisaidika huyo Kanjenga, huyo bosi wake alikuja akamkalia mbaya jana. Kwanza jana wakati alikuwa anamwomba pesa yake, alikuwa anamwambia ati hadi amulipe sijui 10 10,000 Saudi riyals ndio atoke juu alikataa kuuzwa, na akasema hata amulipa mshahara, lakini alimhangaisha, but finally alirudi kwa ofisi. Na huyo bosi alikuwa kichwa ngumu, anakujibu vile anataka, lakini vile watu walimtafuta Kanjenga alikuwa ananiambia ati watu walimwambia wewe sio Mungu. Ati hiyo statement ndio ilimkasirisha kabisa sasa. Ndio akasema beba vitu zako uende kwa ofisi sasa. Ati hadi watu wananiambia mimi sio Mungu. Sijui kama wanataka ambiwe yeye ni Mungu. Lakini kuna mabosses wengine na wao wanasinya, lakini Mungu ameshatoka kwa mikono yake. So huyo bosi wako sio mbaya Eunice, pia wewe ni uoga ulikuwa nao, lakini itaisha tu. Sasa huyo mama anaendanga miezi ngapi? Mbili ama moja?
Saa zingine anaendanga miezi 3 na hii aliniambia anaenda miezi 2.
Ah, kwa hivyo si tuko karibu kumaliza mwezi.
Eh,
Utakuja tu. Utakuja. Kuna mtu ako hapa juu ako na mshene. Stella, tuko pamoja Eunice.
sawa, asante mama Tupa.
Karibu. Stella, watu mnakujanga hapa juu kunyamaza tu. Stella, mambo? Aha.
Poa sana mama wake, uko aje?
Uko poa? Kwani nini yako haiongei?
Hello.
Eh.
Ninaongea ni penye naosha vyombo hapa, zimenikalia.
Sasa unaosha vyombo ukiwa na nini? Ukisikiza. Kwa hivyo umepanda hapa juu kwa
Sasa kidogo nawasikiza sasa hapa nang'ang'ana, naletewa watu wamejazana huku, ni kama yani kuko na harusi na ni mtu tu amezaa, yaani kuzaa tu watu wanajazana huku.
si wameleta mgeni. Kwa hivyo pia watu wamekuja wengi.
Wiki moja watu wakikula ngamia hapa, imechinjwa ngamia mbili na asiishi, nashindwa nitoroke au vipi?
Sasa unalia.
Walai nimechoka, nimechoka.
Wewe wacha sasa,
Nakwambia nimechoka.
wewe sasa itabidi umechapa kazi proper.
Naiamkia proper, lakini hawa wanasinya, yani watu yani wanachambua, wanakuja jikoni, wanapiganisha, wanahata, wanahenda, wanakuja dakika kidogo, sahani zimejaa. Yaani nashindwa kwani hawana huruma.
Sasa ingekuwa hiyo ni Christmas, wewe utafanya miezi 2. Kwanza anasema ako na swali aulize.
Kung'ang'ana tu naye joto itaniua.
Sasa ni wakati wa joto sio?
Sahii ni wakati Omani huku kuna joto, yani joto imezidi. Nasikia hata joto ina sijui mpaka mwezi wa 10 ama ni wa 8 hapo.
Kwani uko Oman?
Mi niko Omani.
Tarehe anaitwa Marshal, si atume request. Oh, hapo Oman anasema sijui kama joto ya Oman iko juu sana kushinda ya nini. Mimi like mamu unitambwangi kama mwana kondoo kama wewe.
Ai, lakini
Bella, unamaanisha nini? Si upande juu uko wapi? Panda juu itakutambua. Ati watu wa mbuzi nauliza kama una exit huwezi rudi Saudi, huwezi. Without exit you are going nowhere. No, hata si, unajua watu wote, wacha niwaambie kitu moja kuhusu hii exit. Watu wote wao wanapewa exit. Ikiwa umetoka Saudi Arabia, it means uko na exit. Either ulipewa re-entry ama final exit. Because huwezi kubaliwa kupita airport bila exit. So kuna uwezekano bosi wako asishare na wewe hiyo exit. I reflect tu kwa system uende ukienda kumuitisha akatae kukutumia. So hao wenye wanauliza kama hauna exit, ulikuwa nayo lakini bosi wako hakukupatia. Maybe it reflect kwa system hakukutumia copy. Unaona? So kila mtu anatokanga na exit, lakini ikiwa hauna hukupewa hiyo copy. Hapo sasa ndio utatafuta bosi wako akutumie copy. Kila mtu huwezi toka, huwezi pita airport ya Saudi Arabia without exit. Kuna wale hawapewi yeyote. Nakwambia huwezi pita airport. The moment umepita airport ya Saudi Arabia it means uko na exit. But you don't know what type of exit uko nayo kwa sababu it reflect kwa system. The moment utafika na katiketi kako pale airport without exit, wakifeed information kwa computer waone hujakatiwa exit, you are going nowhere. So Kila mtu anakuwa na exit, ni wewe. Hata kuna msichana mwingine aliendanga hakupewa hiyo exit. Wakati alifika Kenya alipigia bosi wake akamwambia mpe exit. Alimtumia copy. So kila mtu anakuanga na exit. So long as umepita kwa airport uko na exit. Favored anasema mimi nilipewa re-entry pekee. Kama ulipewa re-entry unafaa kurudi kwa the same house. Re-entry iwe re-entry iwe final exit, that is the only document that will allow you pass through the airport ukienda nyumbani. So kama re-entry yako ili expire, that means umeblokiwa. Kuna huyu anaitwa Mashan something. Ako wapi huyu Mashan? Mwenye anasema ako na question. Okay, wacha ni Mashon, eh? Okay.
Hai, saseni.
Mashon poa. Paris, mambo?
Poa sana. Lucky mom, nimekufatanga tu followers, sijaipanda huku by the way.
Karibu, karibu sana leo.
Wow.
Watu wa tap screen by the way.
Aki, Lucky mom, hapa kwetu, mimi pia niko huku Saudi, nilikuanga Qatar, nikakuja hii Saudi.
Eh? Uh-huh.
Sasa maneno tu ya nyumba huku, mzae huku, hata sielewangi maneno ya huku kwetu anyway. Mzae huwa wanagombana kupigana, unaona? Mpaka naogopa. Kuna siku ingine niliteremuka,
Yeah.
walikuwa na mama na vijana na wasichana. Sasa wote wanaonea mzae, na hapa kukula kwangu mzae akiwa ndio nakula vizuri, ndio napewa kuku.
Mm.
Kama mzae hayuko,
Yaani watu wasikii ni mshene. Ngoja Paris. Watu wasijui hii ni mshene wa tap screen. Unataka hizo mshene. Yaani amuoni ni mshene kwa hapa alafu amtap screen mko serious. Aha. Nitakupandisha Sara.
sasa
Eh.
mzae kama yuko sipewi hizo mavitu tamu, hiyo kakuku, unapewa tu kamchele yako ujipikie hapo. Sasa mpaka ninashindwa. Mzae akienda analeta tu scones. Umeona hizi kubus analeta na tu scones. Kuna hizi scones sijui inaitwaje, lazima nilete na hizo. Mama anaona vibaya, anarushanisha hapo, chukua. Mpaka nashindwa kwa nini kunaendelea hapa, lakini wanaonea mzae sana. Juzi wamechinja mbuzi eh?
Hadi ume Hadi umehurumia mzae.
Hadi nimeshangaa kwani mpaka eh,
Ninaona hiyo roho yako umekuwa na soft spot kwake.
jana
Sara, nimekuona nitakupandisha.
kuna
Iko poa Sara.
siku ingine
Hizi ndio mshene unatakanga. Eh.
siku ingine tena anagongwa mzae amesukumwa, wamegombana wamegombana, nateremka chini nakutana na mzae amelala sitting room. Nikashindwa kwani nini naendelea kwa hii nyumba, mpaka nimeogopa wakianza kugombana hizo, naona naweza gongwa pia hapa.
Sasa wewe
Nashindwa itaelekea wapi.
umeshaanza kuhurumia mzae.
Eh, nahurumia mzae yake juu ni kama mzae ndiye ananitetea,
Ukipewa free utachukua tu. Ukipewa free unachukua.
siwezi chukua juu amezeeka.
Hii maisha haitaki mchezo. Yaani hata baadaye kuna nyumba unaweza kaa hadi unashindwa kwani kunaenda aje?
Eh,
Baadaye mpaka unarudi kumhurumia. Unalianga.
haki na umuhimu mpaka yaani mpaka namhurumia juu sasa kila mtu ni kama nambule eh. Sasa kijana yake kamoja tu ndio naendanga kanamkonsola, nampembeleza, namuongelesha, akianza ai nashindwanga hii nyumba iko aje, mpaka mi naogopa.
Eh. Yaani Sara umepanda sasa umefurahi. Watu wa comment section mnashughulikianga Sara mpaka apandishwe. So yani umeshinda sasa yani unaiona kama ni challenge. Lakini hiyo sio shida, basi hiyo ni maisha ya kawaida kwa hiyo boma.
Wawezi niingilia wanigonge
Sasa watakugonga aje na wewe unakulanga ugali.
juu kuna time iliteremuka, nilikuwa nataka kujua ni nini naendelea.
Kuna oh.
Msichana alinifukuza niambia, rudi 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 rudi, go back to your room. Eh, Nikashindwa ni aje hapa kunaendelea aje. Kesho kesho nastukia mzee ameshika bagi yake ameenda. Akaenda siku mbili tatu akarudi.
Sasa umeogopa sasa, kitu yote ikifanyikia mzae watasema ni maid amefanya.
Yes, wanaweza sema ni Mei. Hmm? Juu mzee hata ana nguvu ile.
Lakini
Anaweza gongana na mtu. Hana.
kuna Kawera anasema usiwahi ingilia vita ya Waarabu. Wewe ukisikia tu hiyo vita imeendelea, enda ulie on behalf of huko mzee, uende ulie kwa room.
Eh. Eh.
Ulie tu mwage machozi yote, urudi uendelee na kazi. Sasa utafanya nini? Maisha wanaishi hivyo.
Alafu kuna hizi shida tena, wakikaribia kunilipa mshahara, watoto wote wanaingilia. Umeona? Huyu anaingilia huyu, anaingilia huyu, anaingilia. Nashinda saa unataka aje hii pesa? Unajua mara ya kwanza aliniambia ati maids wote huwa wanakatwa shilingi 100 kando, ati unabakisha 100 unatumia unatuma nyumbani 9 unapewa 1000. Sasa nikashindwa, kwani kunaendelea aje? Mi nikakataa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona kila mtu anavura tu. So ikikaribia hapo wanaanza kugongana tu, yani kuongea ongea tu, kuongea ongea tu, kila mtu amekukasirikia, kila mtu sasa wanakupea kazi zingine katikati ya usiku unaitwa mpaka hata nilishindwa kuelewa ha?
Ndio ukienda ukikataa hivyo utalipwa. Mwisho wa mwezi by the way ni kawaida kwa watu wengi. Hapo ndio ukuta zinakumbuka kuoshwa.
Mm.
By the way, mwisho wa mwezi inakuanga na vituko.
Alafu kuna wakati walikuwa wameni attempt hawataki kunipea hiyo pesa, umeona? Mi nikamwambia chakula, watoto wangu hawana chakula, wanataka chakula. Akareact by the way, hakusema ah. Juu aliniambia ati ningojee siku ngapi? Siku 4. Ati ndio sasa anipee hiyo mshahara. Vile tu nilimwambia immediately hiyo siku akatuma, hakukataa kutuma. So hapo ndio bado niko pia na shida na hawa watu siwaelewi kabisa zaidi.
Kwani umekaa kwa muda gani?
Ni miezi 6.
Na miezi 6 wewe umekuwa mwenyeji. Na sasa ukiona Katari, unajua watu wengine wanatamani watoke Saudi Arabia waende Katari, na wewe ulitoka Katari ukaenda Saudi Arabia. Unaweza tuambia tofauti?
Ah, tofauti Qatar. Qatar iko poa, si mbaya. Qatar pia ni mzuri but huko tulikuwa tunazurura sana. Unajua nini hakuna kuzurura. Sasa inategemea pia na nyumba ya watoto wenye umepatana nao. Kama kuna ya watoto mnaenda out, kama ni watu wazima, kama hii ni watu wazima, hatuendi out. Hata mimi sijulikani hata. Kazi yangu niko tu indoors 24 hours. So mi hata nina appreciate kwa sababu ninakaa kuliko kuenda kuzunguka huko nje unarudi saa 9 yeah?
Sasa
Ile unarudi saa 9 unaamuka tena 5 uanze job. Umeona? Juu kama Qatar nilikuwa by tunaweza enda zurura saa 9 umefika kwa nyumba, kesho asubuhi 6 umeshaamuka, uanze tena na job, hujapumzika, uko na hangover ya usingizi, iko different.
Kuna mtu anasema kila mtu kama Waititu ni mzuri, pembeleza yeye, toka na yeye enda Kenya. Hii ni wazimu. Sasa tutangoja ukuje na hiyo Waititu wako Kenya tumuone. Tunakungoja kwa sababu wako ni mzuri pia.
Ai, huyu ni mzae sana, hata ana nguvu.
Tunasikia tu Sara akisema wangu alikufa. Ni tunajua.
Ai,
Lakini most of the time unapatanga hao Waiguru wameshikana na watoto wako against baba. By the way, sijui ni kama ni nyumba zote hata kwenye wanafanya
sana sana sana, kama hao wangu wako against baba kabisa. Baba hawezi sema kitu. Baba hata juzi wamechinja kondoo. Imagine baba apewi, anaweza rushiwa tu kwa kitu. Nikasema kwani hata maneno ya Kenya pia iko huku ha? Unajua Kenya pia wanatesanga wanaume.
iko
Sasa nikashindwa hata huku
na most of the time hao wa baba ndio wanatafuta. Sasa huyo mama analetewa chakula, alafu anafundisha watoto tabia mbaya. Watoto wa mwanaume wote wako kwa mikono ya mama.
eh, alafu kama baba hajaleta shopping, hey, ni kukoroga kukoroga, hata nashindwa we mpaka namhurumianga.
Kama juzi alisema yeye ana pesa, ana pesa, wataki kuelewa.
Wewe endelea kumhurumia pia, endelea kumhurumia pia.
Mama ni mwalimu, mama ni mwalimu, mzae sijui ni kama alikuwa jeshi kitu kama hiyo ama nini, hata sielewi. Lakini wako against mzae.
Hiyo sasa ni hiyo ni cha.
Lucky Mom, niko na swali, nilikuwa nataka kuuliza.
Mpaka wanakaa chini wanasengenya baba yao. Wanakaa chini wanasengenya baba yao, wakimuona tu hivyo kila mtu shh, shh.
Na niambie kama wanasengenya baba yao, si hata shagara wanasengenya tu. Kwa hiyo kugongwa itakuwa rahisi.
Sasa mimi hata nimezoea, nasema tu bora msengenya haijabandika huko bara siwapati. Nafanya kazi yangu na ninaenda kwa room nilale, msinyime wifi.
By the way, Gulf tu ni ku mind business yako. Hata ukiona watu hata hao watoto wenyewe wakipigana wauone, wewe wapee macho. Usiende kusema oh, wacha wacha, watakucheka.
Eh,
Una just unawapea tu macho waamue tu wamalizane. Wao ndio wataamua sasa wataacha kupigana.
sasa kama hao kuna kasichana wanaonewa, sasa huyo ndiye anapenda mzae. Ui, huyo ndio pia anaonewa sana. Alafu huyu naye akikuja akinipata naambia see this ones are princess. Sasa masista zake ati hao wengine ni maprincess eh. Sasa kwa unashinda we hii nyumba nayo, na mimi sasa nitaitwa nani kwa hii nyumba?
Wewe ni shagara tu, mashagara mafi koes. Hivyo tu peke yake.
Mafiko yes.
Mafi koes, mafi faida. Yaani tu wewe utakuwa tu kwa kula kula.
Niulize.
Ya Mama Shon.
Alafu wakaanza kunikombea na yule mwenye alikuwa
Ah.
ati mwenye alikuwa she was coerced.
Kidogo Mama Shon unauliza. Alikuwa mgani?
Lucky Mom,
Alikuwa mtu, oh sorry.
Hebu Bensi ngoja huyo aulize Mama Shon. Naona kama anataka kuenda. Uko na mbio. Mama Shon, hebu uliza.
Sina haraka, nimetulia tu. Mi nimekwanga nikikufuatilia, by the way, nilikuwanga nikisikiliza stori zako. Nimekuja Gulf but in few days sijakuwa niko sawa hapa kwenye niko. Waititu ananisumbua. Saa zingine nikienda kwa store ananifuata nyuma na bibi yake haongei. Hii nyumba baba ndo anasema, si mama ndo anasema. Alafu kuna vijana wakubwa, vijana watatu wakubwa. Mimi nalala room yangu na yao imekaribiana hivyo. Sasa juzi nikakuwa niko
Watu wanasema uongeze sauti. Kwa mshenee wanasema uongeze sauti. Kwanza ukiona nimeongea. Unajua ni kama masikio yake ifanye kazi vizuri. Ongeza sauti.
sasa juzi hii mwezi nikamwambia nataka nipatie wiki 2 ama wiki 3 niende nyumbani ni sort vitu because watu nyumbani hawayuko sawa, alafu mi niko na mtoto nimeachia mtu.
Sawa.
Akaniambia nimpee 400 rial. Sikuelewa hiyo 400 rial ilikuwa ya nini. Na kwa sababu nilikuwa na hasira nikataka kumuuliza hiyo 400 ni kama mi ndo alipatia. So nilikuwa nauliza probation inamaanishanga nini? Kwa sababu sijaelewa inamaanisha nini. Juu kwa police station vile nilipiga simu wakaniambia you have to stay until 6 months iishe na wiki moja mbele. Sasa sahii niko hii wiki sasa ndio inafaa iishe.
Uko Oman.
So hii probation huwa inamaanisha nini?
Uko Oman.
Yeah,
Uko Oman. Eh?
yes, niko Oman.
Oh. Ndio si profession ya Oman ndio nasikianga ni 6 months Lebanon hizo. Profession ni ile wakati unachukuliwa na bosi wako, kuna ile period wameelewana na agent, like vile naweza uza mchele yangu nikwambie hii mchele ni tamu, uitumie tu hii kilo 5, ukimaliza kutoka hapo maybe nikupatie for a certain amount, tuelewane tu, nitakupatia na 500. So ikikuwa mzuri utaanza kulipa mwenyewe sasa. Unaona? Ni kama hivyo tu, ni kama hivyo sasa agent akinini kuna pesa wana agree like huyu msichana wangu ni mzuri. Like agent yuko anajaribu kukuwekea sifa na hakujui, si ndio?
So anaambiwa huyu msichana akimaliza 6 months, then it means umempenda, anaweza kukufanyia kazi.
Mm.
Kutoka hapo pesa yako itakuwa imeisha for the first 6 months. Sasa hivyo ndio agent wanaongea na bosi wako, anasema tu msichana wetu ni mzuri for kama utamvumilia 6 months ikiisha, in case ukiona shida after 6 months ako free kuenda, utakuja kuitisha refund, unaelewa? So kama hujamaliza 6 months, tuseme kama hiyo agreement ni serious, bosi wako anaweza sema tuliandikiana na huyu agent kuwa huyu msichana wake asipokaa 6 months atanirudishia pesa yangu.
Mm.
Unaona? Ndio maana unaonaga watu wa ofisi wanakuanga wakali kabla hiyo 6 months ijaisha kwa Oman ama Lebanon, lakini Saudi Arabia ni 3 months. So anaambiwa msichana umekaa naye 3 months vizuri, kama hujaona shida, hujaripoti kitu yote, then the fourth month akitaka kuenda, sisi hatuhusikani, fee yetu itakuwa imeisha for that period. Unaelewa?
Mm.
So 6 months watu wa Oman most of the time wenye wamemaliza 6 months wanaambiwa unaweza jilipia ticket uende nyumbani.
Yes.
Because sasa agent hata itishwa tena pesa kwa sababu umekamilisha the agreed period.
Oh, so kwa hivyo sahi sasa after nilimaliza 6 months date 14 last week, na ofisi ikaniambia nafaa nikae hii wiki sasa yenye tuko, nafaa nikae hii wiki mpaka ishe. So date 22 nimwambie anirudishe kwa ofisi. So niko na right ya kumwambia mi nataka kuenda, sitaki kazi,
You have a right.
ama tutavurutana.
You have a right ya kumwambia kwa sababu you are not safe. Number one, hauko safe. Mimi naambianga watu kila siku, if you feel you are not safe somewhere, don't stick there. Unaona? Usikwamilie hapo mahali penye hauko safe. Si unamwambia kurudisha tu kwa ofisi. Bila hata kumpea excuses because ukienda kwa ofisi alikuwa ameshakuchukulia kama saa zingine anaweza taka wewe uende nyumbani direct, usiende kufanya kazi mahali pengine. Aseme tu anataka uende nyumbani kama ulikataa kufanya kazi kwake.
E, niko nayo,
Unaona?
niko na igama yangu.
Ya, kama ofisi ilikwambia hivyo hiyo siku wewe fika umwambie kurudisha kwa. Sasa anakufuatafuata bado mpaka wa leo.
E, alafu unaona since niseme nataka kurudi kwa ofisi, kazi imekuwa mingi, alafu kuna vile bibi yake ana behave weird, yani unafanya kitu anakuambia hujafanya vizuri. Na before useme unataka kwenda kwa ofisi, kila kitu ilikuwa tu sawa. Kuamka naambiwa naamka 3:30, 3:30 unaamka kufanya nini kweli? Na bado kuna giza, unaamka unafanya kazi gani? Sasa unaona treatment imeanza kukua worse. Treatment inakuwa worse na ni hiyo ni after nilisema nataka wanirudishe kwa ofisi because nataka kurudi home, niko na one two nataka kwenda kufanya nyumbani na is very important. So after hapo jana si mtu huwa anajiongea kama hataki kitu huwa anajiongea. Mimi nilisema sitaki kuenda kwa bet mama jana, sikutaka kuenda. Nikaambia msichana mimi sitaki kuenda, nataka kubaki kwa sababu nimekuja kunotice hii pasi, the more unapiga pasi ina affect kifua, so kifua inaniuma, nasikia uchungu na plus na hiyo kufanya kazi, nafanya kazi like kwa hii nyumba nashughulikia watu 14 na mimi ni newcomer, alafu nyumba ni kubwa, si ndogo, ni kubwa,
Ni first time unafanya kazi Gulf.
yeah.
Alafu sasa kuna mahali penye hata umeanguka mtihani tayari. Mimi nataka tu kuambia watu nikitumia tu kesi yako. Usiwahi ambia boss ati kuna vitu muhimu zenye unaenda kufanya Kenya because already unajua unaenda ukiset mind yako contract ni 2 years. Eh? So ukiambia
Si okay, kidogo tu, si ati nilisema naenda kufanya kitu important nyumbani. Kuna mtu alipass nyumbani mwenye alikuwa anakaa na mtoto wangu, mwenye alikuwa anakaa na mtoto wangu, so like hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kaa na yeye, so lazima niende nijue kwenye nitamwacha then nitarudi.
oh, nimeona sure.
In fact niliongea vizuri in polite way, hatukubishana kuvurutana, lakini sasa yeye anataka kukuwa mkali, lakini si ati niliongea kwa ubaya, nilimtext nikamwambia.
But excuse yako haina weight.
Excuse yako haina weight.
Yeah, ukweli.
Ndio nataka kuambia tu watu wengine, mtu asema ati oh, kuna kitu kingine nitaenda kuacha watoto, utawaacha penye uliwacha juu ulijua utakuja 2 years. Like excuse yako it has no weight. Sasa nataka tu kutumia Mama Shoni nini yako vile unaeleza kama example tu, like I'm not attacking you but nataka watu wa learn so that hata mtu ukikuja kwa Lucky Mum unajua kitu unakuja kufanya. Si unaona tayari ulimwambia ni watoto, si ndio? Kidogo kidogo hiyo ya kukufuata, hiyo ni makosa nyingine, alafu unasema uko mgonjwa, unaona hizo ni sasa.
Ah, kumgonjwa si ati nilimwambia, sikumwambia, like mi mwenyewe na feel, si ati nilimwambia, sikumwambia chochote.
Yeah, that is what I'm saying. Wakati sasa unajieleza kama uko kwa tatizo, jaribu kupatiana kitu yenye iko na weight because kama mtoto ako safe kwenye yako, unajua Mwarabu hana haja na mtoto wa Mwafrika, ni wewe tu una feel as a mother.
Yeah.
So hata ukimwambia vitu zozote na mtoto anaweza kuambia hata peana kwa majirani, nataka umalize contract, mimi nishalipa pesa yangu. Unajua hivyo ndio wanakuanga.
Mm.
So juu ulishamwambia mambo ya mtoto na utaki ajue mbona unataka kutoka, unaweza stick hapo tu kwa hiyo excuse.
Lakini si probation time ishaisha, so si niko na right ya kuenda.
Eh, lakini sio 1 plus 1 kwa sababu inakuanga mvurutano. Ni mvutano, sio kitu rahisi hivyo ati sasa imeisha unataka kuenda. Si basi kila mtu angekuwa anaenda. Si basi wenye wako Saudi Arabia wangeweza probation, mtu anasema probation imeisha, wacha niende. Golf is not.
Okay, tukiwa hapo kwa probation, kwani hiyo probation inachukua muda gani? Si ni mwezi 3 ama ni 6?
Ah, watu wa Oman wanachukua six na Lebanon.
Oma, oma.
Hata Lebanon ni 6 months.
6.
Hizi countries zenye hazina hata Iraq, hizi countries zenye hakuna Kenyan embassy nasikia tu, lakini Oman iko na Kenyan embassy though wanachukuanga 6 months.
Ah.
Iraq 6 months same.
So si mi nafikiria hiyo probation ikiisha ndio huwezi toka. So before iishe ndio unaweza toka.
Hizo zingine ni kusema tu, si watu wanakuanga hiyo within probation na bado hawatoki.
Okay.
Unajua hivyo. Hiyo probation tu ni kusemea tu, ni agreement yenye wanatengeneza between agencies and the
Sasa ni nyinyi.
kwa Bella mambo.
Poa sana. Ni vile nimekufuata
Eh, Mama Shoni utaongea tena kidogo.
ni vile nimekufuata kutoka muda mrefu.
Ah, sawa.
Mhm.
Hapa bado niko Kenya hadi nimekuja huku kwa mambuzi.
Umeshaingia tena kwa mambuzi.
Na mimi
Kwa
nilikuwa nataka kuongea ni
inamaanisha naenda kuzeekea kwa hii mtandao, si ndio?
Ni kitambo nimekufuata kutoka kitambo.
Hapana, buka hapo mama. Hujamaliza jani.
Dai, mimi nakwambia mimi kuzeeka itanipata hapa tu kwa mtandao tu roho safi.
Hata mi nimekufollow nikiwa Kenya, nikiwa nimeparara huko Kenya kabisa before hata niende Qatar.
Eh, hata unajipea
Hebu tufungulie kamera kama sahii hujaparara.
unajipea morali ya kukuja Gulf juu yako.
Ah,
Juu unaona venye unasaidia mnasema acha tu niende kikiniramba lakini mamu yuko.
hey. Sasa siweza muunga mnaninunulia hata chakula mnasema like mamu kula hata lunch. Sasa mnaendea tu na akili yangu mmeweka sura yangu kwa kichwa yenu, lakini mkifika pale tu hata msema tu huyu mwenye ananifanya nikuje gari wacha nimtafute nimuongeleshe one on one.
Hatutabai. Hii end month mimi nitakubaia lunch.
Lunch utapata mama, siku bado iko.
We?
Sasa mimi niko na sijui ni story, sijui ni shida, sijui ni raha, hata sijui.
Eh, kama ngoja kwanza ngoja Bella,
Hebu mimi
Sijielewi.
Bella, Bella ngoja. Sasa wewe Mama Shoni kama kitaumana utaniambia hiyo siku ikifika. Ni sawa?
Nafaa nirudi kwa ofisi date 22, that is on Sunday. So like mi nimechoka tu, like sitaki kazi tu kabisa because hapo kwenye imefika haitakuwa vizuri kwa sababu si unaona bibi haongei, bwana ndo anaongea. Alafu in case of anything itakuwa mimi ndo mbaya.
Juu hata kuna msichana mwingine nimefanya kesi yake ataland leo saa 8. Ako karibu kuland. Kijana mwenye alikuwa anataka kumrepu alikuwa ni soja, anamwambia ile siku nitasikia hii maneno imesemekana na kushoot, anamuonyesha gari. Lakini wacha nikwambie, wakati ofisi ilimtafuta, kumbe huyo jamaa ameshaifungiwa jela. Hakuna kitu walimfanyia. Nataka kuambia watu waache kuogopa.
Mm.
Ukiamua like umeamua hii kitu itanitoa hapa, ikutoe tu. Hiyo kitu na ikutoe tu. Usikae hapo kwa sababu unaogopa. Huyo mwanaume ndio kuongea kwa hiyo nyumba. Because kama yeye ndio kuongea hakuna kenye utaambia bibi yake. So afadhali tu ukuwe na hiyo msimamo ya kurudi kwa ofisi mara moja. Hivyo.
Eh.
Yeah. Hebu Bella tupe hiyo story yako.
Acha nikae vizuri nione kama itasikika. Mimi ni yule nilikuambia nilikuja direct.
Mhm.
So mimi nilikuja nikapata nyumba, nyumba si kubwa, nyumba ni room tano plus ya baba ya huko nje ni sita, jikoni na yenye nalala nane.
Mm. Mm.
So wakati niliingia mara ya kwanza, ni kidogo.
Hiyo ni kidogo.
Wakati niliingia mara ya kwanza, mama alionyesha ni mtu mzuri, hata nikafurahia nikasema, Mungu amesikia maombi yangu. Mama, kumbe mama ni ule mtu ameficha mambo. Nakwambia hiyo wiki nilikipitia hadi wa leo napitia. Sasa mama, nafanya kazi, kuamka naamka saa 10, yaani saa 9 sharp, saa 9 kama imebaki dakika kama 10 nikuwa nimeamka, yaani saa 10 sharp nikuwa out of mahali nalala, niko nje. Unaamka upige, anakwambia upike breakfast. Breakfast ni nakwambia kupika mandazi huku na chapati sijui na nini, hata vidole mpaka imeganda. Sasa mimi naamka nafanya kazi. Huyo mama akiamka apate kama nishaosha varanda, nimeosha nyumba, huyu mama ananirudisha, ananiambia sijaona ukifanya kazi. Aki narudia, unamwambia, yani tunabishana, namwambia nimefanya, nimefanya, naona anakataa kabisa. Alafu ni kimama kiko na mdomo, alafu ako na mwili mdogo, anaongea amezange mate. Sasa nafanya narudia.
Bella, ngoja kwanza, ngoja mimi kwanza nimeze mate hapa kwanza. Nimeze mate nisome hii comment. Kuna mtu alikuja hapa akasema kuna shida sijui Frank, nikampandisha akashuka. But kuna mtu ameniambia la kumwambia watu wa nyumba yako wasikuwe kondi na huyo Frank si mgonjwa hadi amechangisha hadi TV. Nilimuona akipanda hapa lakini nilimpandisha but alishuka. So ni kama aliona kuna watu wanamjua hapa. So mkuwe careful na huyo Frank. Bella, tuendelee, nimeshameza mate.
Sasa mama ananirudisha, nafanya nasema juu sitaki kelele, acha tu nifanye, juu nimetoka Kenya juu ya shida, wacha tu nifanye.
Mm. Mm.
Hiyo wiki ya kwanza nikajikaza, wiki ya pili the same mama, yani nimefika na mama anataka nipike, mimi sijui kupika.
Mm.
Na before nikuje mwenye aliniconnect akamwambia vizuri, alikuwa Saudi Arabia, but Saudi Arabia hawakuwa wanapika. Nyumba yenye alikuwa wao watu wote walikuwa watu walikuwa wamesoma. Hiyo nyumba haikuwa ya Kiarabu, ilikuwa tu Kizungu peke yake. So mi Kiarabu hata sikujua, ni ile moja moja tu. Mama alikuja siku ya kwanza, mama ananiambia nipike, nikamwambia mi sijui. Mama hataki kujua. Haya, ikafika mahali naanza nikipika anamwaga, nikipika anamwaga. Mi nikafika mahali nikasema yani,
Basi watu watap screen tufike hata 90K leo. Tap tap tu tukisikiza story.
sasa nikipika anamwaga. Ai, mi na hiyo kitu inaniuma. Najiuliza kama huyu mama kwa nini ananifanyisha hii kazi nipike imwagwe. Anakuja ananiambia, "Hey, Mariam, baba fi yake, sijui nani fi yake, sijui nini fi yake." Mi nanyamaza. Namwambia mi sijui kupika. So ilikuwa last week on Tuesday. Ilikuwa nipike sijui nasikia inaitwa sijui ni makubus ama makuluba. Mi hata sijui majina. Sasa mama akaniambia nipike.
Tuambie tu tuendelee.
Na si wanaona
Mm.
hata kwanza before nipike on Sunday nikapika mchele na huku ni samaki. Sijaiona samaki haina scale, sijui ni nyoka. Nikapika.
After kupika nikapeleka. Kupeleka hivi sijui kulienda aje. Ndio hiyo kesi. Mimi nafanya ni kama nilikuja ni kama niko kwa koti. Nakwambia kesi, sikosangi kesi. Wakaitana wakaitana, nikaona vijana wamenikalisha. Ati he, mama anasema kwanza. Kijana akaniuliza kwa nini umepika chakula? Chakula umepika ni mzuri lakini haina chumvi. Mimi nikamwambia mimi sikuli samaki so sikuonja. Haya, akaniambia mama anasema tangu kuje bili ya maji iko juu, sijui unatumia maji vibaya, sijui nini, mambo tu mingi. Sasa mimi nikajiuliza, mama, varanda pekee, varanda ni kubwa, varanda naosha mara tatu kwa wiki. Aya, bado nyumba unaosha, anakuambia urudie mara sijui ni unaweza osha uoshe uoshe mpaka nikasema mama akiona mimi ndio naumia ni yeye ataumia.
Na usisahau kuambia watu uko Katari.
Wakanikalisha akaniambia
Ni Katari, anaongelelea Katari. Unena wapi?
hapana, naongelelea mkomba mbuzi wewe.
Mambuzi ni wapi? Kwa
Oman.
Kwa kina Sara.
Oman. Oman. Ah,
Ni Oman, hiyo story yote ni Oman.
Wa Oman si mahali pa mtu kukuja nani.
kumbe ni kwa mambuzi.
Nakwambia na niko ushago. Sasa
Na venye Saudi.
afadhali Saudi mara mia. Sasa si nikakali wakaniongelesha mi nikasema nikaona nikaambia kijana mi nimeona baada ya juu naosha varanda mara tatu mamaka anataka nioshe mara nyumba narudia nafanya kazi narudia na hivyo ndio maji inaenda. Nikaambia kijana mi niliona baada ya kubishana na mama yako ilibidi ninyamaze nifuate rules zake. Kijana akaambia mama yake, unajua mama amekaa hapa, akaambia mama yake hapana, kama ni kuosha varanda aoshe mara moja. Mama asema hapana, kwani kazi yake ni nini? Atafanya, atafanya. Mimi nikasema haina shida. Niliambiwa nipige pasi mpaka panti wasichana. Panti, niliambiwa bora nguo inaitwa nguo. Mimi nikanyamaza. Ikaisha hivyo. On Tuesday nikaambiwa, si nimepika chakula ikamwagwa. On Tuesday wakaniambia nipike, ilikuwa kupika sijui kuku na hiyo hiyo mchele inachanganywa. Sasa mama wakati aliniambia nipike, mimi nikamwambia mama, mimi sijui kupika, hakuna haja napika mnamwaga, hakuna haja nipike. Mama akaanza kunigombanisha, haya rara, akagombana akagombana akagombana, akabang mlango akatoka. Kumbe ameenda kuniitia group ya watu, watoto wake. Nikiwa jikoni, msichana akakuja, nilikuwa kwa sinki. Msichana akakuja akaniambia, Mariam, what is wrong? Nikamwambia kama nini? Kwa nini mamangu amekasirika? Nikamwambia you just ask her, me I don't know. Akaambia mamangu ananiambia we mushkila mushkila. Nikamwambia mimi, mwambie akwambie nimemfanyia nini. Ati mamangu amekwambia upike umekataa. Nikamwambia na kama sijui kupika, faida gani napika mnamwaga, napika mnamwaga. Nikamwambia mimi sijui kupika, wacha nifanye mambo ya usafi, mambo ingine ya kupika mamako apike, nitakuwa najifunza pole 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 pole. Mama ndio huyo. Msichana aliniambia, "Madam, let me tell you the truth, I'm not a friend. Mimi si rafiki wenye ulikuwa unafikiria." Nikamwambia, so you want to beat me? Akaniambia of course. Nikamwambia fanya venye nikamwambia mimi ni Mkenya mama. Nilimwambia mimi ni Mkenya by kuzaliwa, si by kukuja registration. Nilikuja tu. Msichana akaniambia sijui nini. Msichana akakuwa mkali. Sasa mimi nilikuwa nimenyamaza. Unaona ananifanyia hizo vituko zote nimenyamaza tu, huo sijibishani. Hiyo siku nikaambia Mungu, Mungu nipe neema leo ni wajibu wajue yenye iko ndani ya roho yangu. Juu nilikuwa naogopa huyu mama ananipeleka vibaya, ananimistreat nini, ananiita mbele ya watu. Mpaka wajukuu nasikia wanakuja shagala, shagala, sijui nini, aki mpaka mtoto mdogo anakutuma. Nikasema acha niambie huyu mama ukweli akae akijua. Wakati walinigombeza wakanigombeza, nikaambia huyo msichana, wacha nikwambie, nimevumilia mama yenu sana, nataka kurudi Kenya. Msichana akaniambia ukitaka kurudi kwenu lazima ulete gharama yenye tulikugharamikia. Nikamwambia mlinigharamikia, mimi mlininunua kwa ofisi, nilikuja by willingly, mimi mtu hakuninunua. Kama ni kunilipisha ni ndege mlinilipia, zaidi ya hapo hakuna kitu mnanidai. Nikauliza msichana, mnanidai pesa ngapi? Ati yenye tulitumia familia yako. Nikamwambia unajua hata babangu jina, unajua hata mamangu jina, mnadai pesa gani? Msichana akaongea, nikamwambia nirudisheni kwa ofisi.
Naomba uongee mute.
Eh?
Watu wenye waongei wa mute hapa hivi ndio wa
Msichana akaniambia, "Madam, you will work by force by fire." Na mimi nikamwambia, utajua mimi ni Mkenya by force by fire. Sifanyi. Hakuna venye mna, nikamwambia mimi am not a robot. Mimi sio slave, sijakuja kwenu kuwa slave. Imagine unafaa upike, mama anakuita fanya hivi, wanakuja safari moja watu watano, kila mtu amekupea kazi yake na kila mtu anakuja kukusimamia. Yangu yenye nilikupea iko wapi? Yangu yenye nikamwambia mimi si robot. Wakakuwa wakanitetesha wakanitetesha, nikaambia mama hapana, mahali nimefika mimi nirudisheni mahali mlinitoa. Akaniambia niwalipe pesa, nikamwambia sina. Nikamwambia kwanza nafaa nipigie government yetu, niko huku kwenu by mistake, nataka kwenda police station. Police station nikuje waite, nimefikaje kwa nyumba yenu bila nini yoyote. Msichana kusikia hivyo akaniambia, hey, unaweza enda kama unajua mahali police station iko unaweza enda. Nikamwambia nipatieni passport yangu muone kama sitaenda. Sasa mama akakuja akasema ati mwambie kama hataki kupika tumkate 20 rial. Nikajiuliza, nikamuuliza tunasema nini? Ati kwa hiyo pesa yako watakukata 20 upewe 60. Nikamwambia mimi si kichwa maji.
Wow,
Eh? Mimi nifanye hizi kazi zote mnipee 60.
nimekubali, nimefurahi.
Hmm? Na kazi ni mingi. Huyu mama hataki kuniona kama nimekaa. Nikikaa hivi ananiita. Akiniona ananiita.
Nikuulize Bella.
Mama
Bella, hiyo ni profile yako, nimejaribu kuchungulia hiyo profile yako iko hapo, huyo ni wewe uko hapo.
Eh, ni mimi.
Nimesorora hiyo profile halafu utapatia Waititu amani kweli? Eh?
Ah, ah, uzuri baba yetu
Ati umebeba hivyo. Bella huna bahati wewe. Hao watu wana vile wanakuanga na wivu hao wa mama. Hey, hey. Wewe hata uliingia
Acha
mama anani
mtegoni.
nikuambie,
Eh?
ni kama hajapata Waititu mu hivi hivi muyang yang.
Ah ah.
hapana, baba yuko lakini ni kipofu. Baba ni kipofu haoni,
Oh, hawezi ona mahali nzuri ya Kenya.
lakini mama, mama ananiwinda mama anani
Huwezi ona mahali nzuri. So I think huyo mwanamke ako na machungu.
Eh, bonga point za Kenya.
Eh?
sasa huyu mama akona, yani huyu mama hataki kuniona.
We,
Hata ukivaa nguo anakwambia enda sijui nini mpaka aliniambia aliambia sasa mwenye aliniconnect
hujabaiwa uniforms?
alinibaia madara, unaweza vaa watu 10 lakini unavaa tu, lakini bado anateta.
Nilijua tu.
Mm.
Eh.
Nimeangalia hiyo picha yako nikasema hapana, huyu anaishi wapi?
Poa.
Alafu kama ni mdogo ule wa Maripo yule. Yeye sijui wanakuanga na kitu gani.
Nime sahii nimekonda juu hakuna chakula.
We, vile mimi hapa nimeshonewa uniforms fittings.
Sasa watu
Eh?
wa tap screen tunaelekea 100K. Yaani nakwambia tu, yani hao watu wanakuanga na wivu. Ah, sijui si wagawie mwili. I think wanakuanga na wivu. Akiona uko sawa huyo Waiguru hawezi kukupenda.
Na
Mm.
Wanapenda kuflirt.
sasa
Kuna mtu anauliza namba yangu iko kwa screen 0727846930 Rose Rose. Unaona ukiuliza namba iko kwa screen.
mimi like mama, swali yangu ni juu by the way mimi nilikuwa nataka kufanya kazi but huyu mama hatuelewani kabisa. Mama ananifanyisha kazi, unaona inaweza fika wakati wa sapa, nimemwambia vizuri, imefika 6 na moja napika nini? Mama hawezi nijibu, lakini ikifika saa 3:30 inaingia saa 4 ndio niambia ende upike. Unapika, unamaliza kitu masaa 4 hapo saa 5 kukula, ndio utoe hiyo vyombo uoshe, ni kitu saa saba. Imagine nalalanga tu 2 hours, nikilala sana ni 3 hours, niko nje.
Na ulienda direct.
Nilienda direct.
Lakini si kuna watu, lakini usiogope hata wakikwambia sijui polisi nini, si kuna watu wa labor. Kuna labor office. Kama unataka naweza kukupea namba uwaongeleshe, uambie what you are going through. Wanaweza chip in.
Eh, kwanza hiyo kufanya kazi double ndio inanisumbua akili.
Lucky Mom, niulize
Alafu mama kunigombanisha. Hai, sina amani.
Mashona unauliza aje?
niulize Lucky Mom, mtu akikuja bila ofisi hawezi saidika?
Anasaidika, si ni tunang'ang'ana tu, anasaidika so long as you are a Kenyan, tuko na Kenyan embassy in Oman. Au Mimi nataka tu kuambia watu almost watu wote wako Oman ni kama walienda direct because hata agent waliwapeleka hawana karatasi. Like kila mtu mwenye ako Oman alienda direct.
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Juu pia mi ni mmoja, juu pia mi ni mmoja wao.
Hata kuna watu wengine waliwachukua wanawapeleka kwa hawana ofisi.
Mm.
Hata wenye wanawapokea hawana ofisi pia. Ni watu wenye waliingia online wakasema how to get made from Kenya, wakatafuta agencies from Kenya, waka exchange numbers, ukapeanwa kama mzigo. Most of the people wenye wako Oman walienda direct.
Eh, no wonder ukipiga simu kwa ofisi wana delay kukusaidia.
Ni kwa show, ni
We,
ndio maana unaona most of the time huwa tunang'ang'ana kuwapea pressure. Ndio maana unaona tunang'ang'ana, alafu kujilipia ticket from Oman to Kenya ni dongapi? Ita depend. Ticket ina depend na tarehe, kama uko na mzigo pia. Wenye wako na bag ticket yao ni tofauti na wale wenye wako na bag ya mgongo. So it will depend na date na siku. In case ukitaka tu kubukiwa ticket, niambie like mama, niangalilie the cheapest flight, unipee date nikuangalilie. Kama uko na bag moja, mbili, tatu, uniambie. So ticket ya bags na ticket ya bag ya mgongo ni tofauti kabisa, inashindana na range kubwa hata.
Na niulize Lucky Mum, mtu anaweza jilipia na pesa ya Kenya kama hana pesa ya Oman?
sasa lakini mimi nilikuwa na
Si ndio? Sasa si mimi nabukianga watu ticket. Huwa uko ukiwa na pesa ya Kenya unaniambia na kuangalilia, alafu unanitumia na kukatia na pesa ya Kenya.
Na unaweza kata like 20, date 24 na uende hiyo 24 ama unangoja?
Si ndio? Si ni kama tu, ndege tu ni kama stage. Kukata ndege ni kama stage. Unaweza kata, unaweza enda tu hata airport ukate.
Eh.
Ni ile tu utakata utasema mimi naenda ya leo, naenda ya kesho, ni pesa yako itaongea.
Aha.
Yeah.
Oh, ni sawa, mi nitakutafuta in hiyo part.
Okay, ni sawa.
saa mimi Lucky mum, mi swali yangu ni mi juu mama tuelewani, alafu hii kazi kunifanyisha dabo na mi sikuwa nataka kukemboi. So, na mimi najua mahali passport yangu iko, ulininyang'anya, lakini nilimshapiga search hiyo nyumba, nimepata passport yangu.
Wewe ni Mkenya kweli?
Hey, we mama.
Ukipata passport yako, hata ukipata
Mm.
Hey,
passport yako sahihi Oman, kuna kakitu bosi wako anafaa kusaini ndio upite airport Oman. Vitu zimebadilika, kuna ka form fulani anafaa kujaza, hiyo ndio itakuwa ina act kama exit. So hata ukikuwa na passport yako huwezi enda mahali kabla hajasaini yako kakitu.
we.
Na nikitoroka naye niende naye, nitoroka naye niende naye deportation ama police station.
Imeanza tu juzi juzi after Oman watu walikuwa wanaendanga labor, lakini si haina deportation, wanaenda labor office, imewekwa hapo.
Lakini mimi na vile siwezi zunguka hata nyumba, hata room.
Sasa mimi nitasaidika aje?
2 minutes ati nazunguka kwa room kufanya nini? Niifanye usafi yangu nitoke.
Sasa Bella, in short Bella, unataka kurudi nyumbani.
Mimi sasa juu mama, juu unajua sasa siwezi, unajua ningekuwa na ofisi ningepelekwa next nyumba. Sasa sina ofisi, sina venye naweza enda next nyumba unless ni Kemboi. Na mimi historia ya kukemboi huku Oman sitaki, juu nasikia huku Oman kukemboi si kama Saudi.
Oman kukemboi hapana. Oman kukemboi hapana.
Kuna mtu anauliza dawa ya meno hapo, chukua gloves hapo weka kwa meno. But naona kama masaa yangu imeisha, mi nataka kuenda Facebook nisalimie watu wangu. Tumesha ongea ongea sherehe, nimeongea mimi, hasira yangu imeisha, sina tena shida na mtu mwingine. Nataka tu kuwashukuru, tuendelee tu kwa pamoja. Wela, kama unataka si ukuje kwa inbox yangu nijifanye mtu wa government, nitafute huyo bosi wako tuone atarespond nini.
Sasa hivyo ndio nilikuwa nataka hapo sasa.
Kuja na utanunua chai, wacha mchezo. Niko na njaa.
Haina shida, haina shida. So long as nilikuwa nataka tu muongeleshe, nikiona imezidi.
Si ndio obvious. Sasa mimi nitamuongelesha tuone vile kutaenda by the way. Lakini hiyo nini I think ako na machungu.
Haki, mama mwenyewe.
Eh, si unaona wale hata si watu walikuja hapa wakasema mtu anakaribishwa na keki, mtu anabadilika. Wale watu I think hiyo ni red flag. Ukiona bosi mzuri anakukaribisha vizuri, hiyo kuna kitu anataka kufunika.
Mm. Mm.
Eh, ni ukweli.
Mimi mama alinikaribisha vizuri.
Na Lucky Mum niulize, Hiyo siku ikifika nimwambie anirudishe kwa ofisi. Akikataa,
Una insist. Sasa nikikwambia ati uache kufanya kazi, watu watasema huyu anapeana advice mbaya. Usitafutie advice. Lakini si unasema tu wamekwambia uende ofisi. Sasa kwa obvious kitu mimi najua kuna Mwarabu atataka ukae kwa nyumba yake kama ufanye kazi. Atatafuta ofisi awambie umekataa. Kwa hivyo that is the only way unaweza tolewa kwa hiyo nyumba.
hey, jamani nimechoka. Ah,
Maana unaona tena unaona vile watu wanasema umebeba, hiyo ndio inapatianga Waititu nini?
aya, nitakuinbox.
Sleepless nights Waiguru.
Na sasa kama ni mwili yangu nitafanya aje? Mimi hiyo ni natural mwili yangu.
Na mtu awe iraga alafu boss akatae kukulipia
Lakini si Waiguru, Waititu ni kipofu.
only passport unaweza kurudi.
Hawezi ona.
Eh, Waititu ni kipofu haoni.
Unaweza rudi.
Hata aya, alafu huyu mama akiona tu tuseme huyu bwanaka haoni, but bwanaka anashinda. Hata leo alikuwa ananiambia, Mariam, juu jina yangu iliwashinda kuita wananiitanga Mariam. Akaniambia, Mariam, kazi yako ni mzuri sana. Na haoni, kazi yako ni mzuri sana. Eh, kazi yako ni mzuri. Akanipea shilingi. He, mama.
Anaona kwa kiroho.
Hebu niwachane tu nipumzike.
Eh.
Amekuona kwa kioo tu huyu ni
Utastukia shagala kwa yes.
lakini hata hivyo hao watu wa Oman wengi wao wako na wafanyikazi.
Labda tale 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 kwa yes.
Basi anaona kuna documents anakuhangaisha.
Oman watu wanafanya kazi Muscat ndo wako sawa. Wenye wanafanya huku hivi kijijini, si kuzuri.
Hakuna
Kwanza mi niko ushago. Ushago, ushago, hata ni masikini kama tu Kenya. Mkikunywa chai asubuhi mpaka lunch na lunch ni ile ya kubahatisha.
Lakini si wanasema Oman mshahara iko juu kuliko Saudi.
Hakuna uongo,
Hakuna.
Ati 39 39 riyal.
uongo, uongo.
39 Kenya.
Mshahara inatoshana tu.
Hiyo ni uongo.
si wewe unauliza ama ulikuwa unasema tu ama ni unabahatisha? Hakuna kitu kama hiyo. Wao wanaanzia 25, 27, 28. Wenye wanafikiana na wa Saudi Arabia 30, 29 ni
We.
Ni sawa basi, tutaongea basi.
yeah. Guys, wacha tuombeane mema by the way.
Haya, imeenda hivyo siko.
Ninawashukuru, keep on sharing my videos. Tukiona kama kuna tatizo tunaweza kusuluhisha kwa pamoja. Itakuwa Facebook around leo, nitakuwa lazima siku haitaisha kabla sijaingia Facebook nisalimie watu wa Facebook pia. But nimefurahi sana, tushirikiane, tuzidi kushirikiana. Hakuna mambo ya kukasirikiana hapa. So tuonane kesho. Kesho nitakeep time kama leo. Sawa sawa, asante.
Lucky mama, Lucky mama.
Poa.
Ah.
Nilikuwa nataka kuuliza pole pole unamalizia, ulikuwa unataka kunifungia.
Zaidi yeye.
Mtu akienda nyumbani sasa, mtu anakupea igama ama inabaki?
Ni kama inabakingi. Kitu unapewa tu ni
Oh. Na ukienda nayo.
unaenda nayo wapi? Na unaenda kuitumia wapi?
But mimi nilienda na yangu ya Qatar. Imagine niko na ya Qatar.
Unaenda kuitumia wapi? Unaenda kuitumia Kenya ama wapi?
Niko nayo mpaka nini zao ya bank, niko nayo ATM hizo.
Nyinyi watu mkuje kwanza mnunue mchele yangu. Tunakujanga kuuza mchele alafu unasahau. Mkuje mnunue mchele yangu, chukua namba kwa screen. Wewe hiyo ya Katari utatuambia inakusaidia nayo nini? Si unajua hiyo
Unauzia mchele wapi? Kenya ama Saudi?
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Unauzia wapi?
But ina deliver Kenya na Tanzania.
Oh, Kenya na Tanzania.
Yeah.
Aya, ni sawa Lucky mama, nitanunua mchele nikiwa karibu kwa home.
Yeah, sawa sawa. Karibu guys. Tuonane kesho at the same time tu kutoka 1 kutoka 11 up to 1. Bye.